Enyewe nyashi itaua watu wengi.
Mse aliexposiwa na dem.
Is it better that?
Bana, or rather walitrack dem wake.
But si kulikuwa na hiyo ni bounty ya 15M
KG, that water or what?
Ah, iko.
Oh, sawa, sawa.
It's contraband.
mixed.
Proceed, proceed.
Fine juice.
Ah, yeah. So are we starting again from the top?
From the top.
Do you want to sing another Pambio?
Ah.
Ndio.
Sasa nifikirie ngoma mazee.
Huh? The Basha is anza pod bila Pambio, bro. You guys.
Eh, unapenda.
Lazima mazee, mna make it ikuwe tradition bana, lazima tuimbe.
Eh.
KOG unapenda request, uko na ngoma
Yes.
Kama uko na ngoma ya back in the day, throwback kwanza tunapenda sana throwback za Kenya.
gani? Mi naimba zote.
Wacha mimi niambie hivyo. Back in the day when I was cool, I don't fool around anymore. But some days I wish I could. Okay, nimesahau hiyo.
I think hiyo ni two back in the day.
Ni ya Kenya ama ni ya black?
Lakini hiyo ni back in the day ama youth yako.
Same.
Hiyo ni 130 BC.
I forgot my own freaking lyrics, bro. I think we should start again. We introduce KOG, Sindio?
Yeah.
Mm.
Yeah.
Then we get into it.
Yeah.
Nduta utasikika, you'll be heard from there, don't worry.
Yeah, me if I want to shout something, I'll shout it out.
Okay.
Okay.
Aya.
All right, ladies and gentlemen, welcome to a special edition of the Kisiangani Podcast.
Yes, sir.
Yes, sir.
We have the internet sensation in the building, the most consistent internet entrepreneur
Yeah.
Yes, sir.
in the 254. I'm talking about Mr. KOG, ladies and gentlemen.
Hello, hello.
Piga pararira mazee you guy.
Back like he never left, my guy.
Thank you, thank you, thank you. It's been a long time.
Yeah. It's been a long, long...
I'm happy to be back.
You guys, karibu sana.
Karibu sana bana.
Yes.
And we have the usual suspects in the building. George Waweru on that end of the corner. Bwana COO.
Pale nyuma.
In the building.
You guy, Bwana Bashir up on this end of the room.
Fasting.
You guy fasting in his best behavior, you guy.
Yeah. Mazee you guy, I'm reflecting about life.
And then you guy, and then we also have Nduta Karaoke in the background doing her thing.
Jamie.
Yeah.
And we also have me, Manuel Kisiangani, chilling over here after Jim Wagia.
Yeah, mom on there.
Huh? What?
Cheki, cheki.
Yeah, nilikuwa na drink hapa ikamwagika hapa hivi.
Oh.
Oh, but I thought ni kawaida yako.
Ili affect sana hiyo story. Just the mwaga hii.
Ah!
Anyway.
Cheki vitu zake.
Na hata hatukuwa tumeanza.
Just the mwaga
Alikuwa tu ameingiza tu nini?
Yeah.
Tulikuwa tu dakika moja tu ndo tumepiga pod.
Just arrived.
siku mingi sijamwaga man.
I think alikuwa excited.
We KOG, karibu sana man.
Asante, asante.
Naona bado unapiga kazi mbaya sana man.
Ah, hiyo kazi haiwezi isha.
What is the secret to consistency, you guys? Unajua hata sisi tunataka kuwa consistent kwa hii pod.
Sina fancy answer. Njaa. Njaa ndio consistency.
Landlord, picha landlord pia inaweza.
Bana, unajua anaweza kungojea hivi tu aseme nakuona kwa mtandao lakini alafu sasa ujue kwa mtandao nimefanya a lot of eating content.
You guys, kwani ulihamia nini?
Aye.
Wanyamani?
Auko mimi ni mnyamapori siku hizi.
Aya.
But penye anaishi ni a bit lush.
I'm a wild animal.
Yeah, I'm sure, man.
Aishi huko penye mimi nilikuwa naishi.
Just
Inaitwa.
Unajua Rongai inakuanga by then like estates kali kali.
Oh, okay.
Penye huyu msee anaishi mazee you
Mbaya sana.
Exciting.
guy. Achana exciting.
Yeah.
But
Msidis mtaa yangu wadau.
Achana exciting, no.
you guys, so what made you hamia huko nini, the land of the leopard?
Ah, sasa unajua watu siendi mahali kila siku, so niko na acha niende huko at least niko kwa views, flora and fauna ndo tunasemanga.
Oh, okay. Alafu pia clean air, you guys.
Very clean.
You guys mandege in the morning, bro.
Cheap, cheap, cheap.
Yeah.
Si huku Tao Kenyatta kila asubuhi.
Ni ndege gani?
See.
Parariro, parariro.
Ama rudisha simu yangu.
Line ya Airtel Safaricom.
Man. So yeah.
But see, last we talked ulikuwa umerudi job.
Nikaona tu unajua content creation haitaki like something inakuweka kwa in one stagnant place.
Yeah.
So unless uko na flexible hours, sisi ati sina anything against watu wa 9 to 5, but me tu hiyo path haikuwa yangu at the time.
Yeah.
Ulikuwa unadu nini?
And nilikuwa assistant creative director kwa agency fulani.
Oh, some agency, right?
Stand creative
Assistant creative
Ah,
director
director, my
come
you guy.
guy.
on man.
As in kuna creative
Unajua?
Yeah, big that.
director, alafu
Yeah.
Yeah.
assistant wake, bro, you guy.
Yep.
Ah, umse ana kill it in life, you guy.
Yeah. Ndio.
Yeah. But yeah, that's what's up.
Mimi niko na dem fulani is flexible.
As eatant.
Our ass.
You guys, I wanted to throw that in, lakini George akapiga. Akaniinterrupt.
Uongo. Hakuna.
See, George aliuliza swali.
Hiyo huwezi
Huyu mzee alikuwa anaongea flexible, so I wanted to ingiza that joke.
Hiyo
Yeah, these are my bad.
So it's timing tu ndio shida hiyo joke.
assistant ulikuwa unafaa kupiga assistant.
Nita edit kitu nilete hapa mbele.
Uiweke hapo mbele kwanza alafu.
Teka AI.
Alafu yangu iko na macrickets tu.
Yes, tumesimama hivi.
Lakini KOG, hiyo story ya ni landlord anakuona mtandaoni nini, like ni ukweli, like landlord wako like obviously akona na
Ah, zi. Previous one alikuwa ananionanga, but huu mali nilihamia kujificha bado hajajua source of income.
ajui.
Oh.
Unajua si kwa comedy tunaongea na ile ni ya unaweza omba do na posta. So umesort.
Wacha nikupostie.
Hujawahi fanya hivyo? No, si posta ati hivyo.
Wameshika unaona hii show hii.
Uko na show for example hii Sato. So si mimi nakupigia KOG na kushoniaje KOG.
Ehe.
Si leo ni weno. Nakushow mazee nitumie thao mbili but niko na show Sato. Nikilipwa hiyo show nitakunini. So nakutumia hadi posta ndo uone yenyewe proof of payment iko.
Oh.
Umewahi fanya kitu kaa hiyo, landlord anakupigia unamtumia skit?
Hapana. Hapana, mimi nimekuwa fortunate enough. Unajua unaingianga place before muanze hata kuongea mbali, uambie aya please pesa uchelewa. Usinisumbue. But we jua nitakulipa.
Yeah.
Eh.
Hiyo lazima.
Fortunately nimepata landlord wazuri so far.
Oh, okay.
Yeah.
Eh.
Unamwambia hiyo kabla uingie?
Namwambia mimi silipangi kaa kila mtu 30th
Oh.
Yeah.
ama hadi 5th. Mi yangu inaingianga hapo somewhere katikati.
But pia ikiingia unamtandika na 3 months in advance, ama?
Sometimes nikijua nitakuwa na ka dry spell kidogo na nampea in advance.
Yeah.
Yeah.
Oh, so at least landlord ako flexible.
The same.
But hiyo story ya 3 months in advance ilikuwa ni lesson ulipitia the hard way ama shida ya usanii ni do inakujanga saa zingine inakuja imefunguka, unaweza dhania mazee saa hivi ndo maisha itakuwa, alafu after a while una realize kumbe ulikuwa unafaa kutega hiyo do, unajua.
Hey.
Hey, landlord, unaweza nirudishia ya 1.5 months.
So nitakurudishia
I believe it's just aki
hiyo si timu kwa penia yenye umepiga madeal madeal ukajua sasa hivi ndo venye maisha iko, alafu mbele sasa ukarealize kumbe hiyo do ilikuwa ya the whole year.
Mara mob bana. Unajua hivyo ndo nililearn the hard way that tegemea pesa uko nayo, si yenye unangojea.
Unapangia.
Just what you have, jiplan nayo. So hata ukilipwa hiyo lump sum ya campaign moja, ipange vizuri. Ujui when next utapata.
Yeah.
Ni kujipanga tu.
So zama campaigns zinaingia mbaya sasa, sio?
Ah, ziko sawa, ziko sawa.
Ah, you guys shut up, man.
Ziko sawa.
But is it hard working? Do you work with them directly or you have to work with agents?
Ina depend.
Okay. Na clients.
Sometimes ni agencies, sometimes ni the client mwenyewe.
So some experiences are better than others, I guess.
Definitely.
So ni gani mbaya yenye ilikuboa, bra?
Siwezi sema majina but kuna zingine tu
Obviously. But sisi uedit. Sema tu tutakata. Sisi uedit.
No, like every content creator ama msee mwenye ako freelance anajuanga there is that one client hata ilipa on time.
Yeah, true.
Like mtangojea, mngojee hiyo, so unasemanga 30 to 45 days, unakuja kulipa huko 60th.
Yeah.
So ni kujipanga again, back to the previous point.
Yeah, hiyo ndio baya.
Pangia pesa uko nayo, not yenye unangojea.
Hiyo ndio baya kudeal na Nile Perch. Hujapiga hiyo drink, Nile Perch drink?
Ha?
Yeah, what?
Nichanueni. Najua naishi kwa wanyama but sijui wote.
Nduta is the only one who's gonna bit.
Hata mimi sijaona hiyo.
Hata Nduta amekuruka.
Nduta hajaniruka, amecheka. We maze, so are you working with these new young knickers?
Niambie.
Wako Rongai wengi, Brian.
Mwirigi, shout out.
Nimepata huko nayo unapitananga tu hivi na wao aimlessly.
Ma content creator.
Yeah.
Oh, wow.
Wewe umeenda tu kiosk, msee anapita hapo kando.
Eh, ndio huyo.
Sema aya, kumbe pia uko hapa. Rongai ni destination my guys.
That says something about Rongai. Mbona kina pia kina a lot of musicians walikuwa na stay huko at some point.
Yeah.
Okay.
Nani?
I think ni ka place ka like, you know, like when you want to be creative unaji exclude somewhere, unaka somewhere remote hivi, close to town, but
And then I think the rent is cheaper pia to the point yenye unaweza ishi comfortably, like si ati nikao ukijua hata unaunganisha magig bado unaweza survive yani.
yeah.
So si ati nikaa unaishi lavi ama kitu kaa hiyo, hiyo kinaweza kuram.
And then also you're living in a decent space.
Yeah.
Like a big space.
Yeah.
You have
Huko unablessiwa na space.
Space nice. Hata makeja.
so anakupea Simba after how long?
Ah, hiyo Simba inakuanga ya maesto. Unajua Bosco huku Kilimani ni Bosco, huko tuko na Masimba.
Yeah. Okay.
Oh, okay. How about your crew? Wamekufuata huko ama unakujanga Lang'ata kushoot?
Ah, mi hutembea, mi ni Yohana.
Eh, Yohana.
Ati? Yohana Mbatizaji.
Yohana Mtembezi.
Yohana mtembezi.
Oh.
So unapanaga hivi una meet with your guys.
I walk. Na wameet tu mahali wanataka kupatana.
Kina Kibs.
Ah, huyo jamaa si unajua sasa ni mzazi, hatuwezi ongelea same things.
Hata huwezi mcall after sijui 8.
At some point.
Time, yeah.
Eh?
Sisi tunamalizana shoot ambia chonjo my brother.
Mi kitambo when I was married, my phone never used to leave after kitu kama 7:30.
Si ndio?
Ni heshima.
Eh? Nowadays 11:30 nikitoka job. Chekiaje Manu, mimi ni nzige moja ajab, niko na idea.
Ah.
Cheki, save namba kwanza. Ni Kevo. Save Kevo Nzige.
Ukihost
Alafu sijui
Faruk, unajua sasa hata kuintroduce kwa Prezi. Hello?
Ale.
Hello?
kama umenikumbusha another thing about content creators na wasiofanya tu wasanii. Ushaikuwa na hiyo talk. Unapata na msee tu sherehe kwambia unaongea unaongea after si chukue number, we shall do something.
Yeah. We need to do something, man.
You need to do something.
We do something haitawahi fanyika hivi.
Ah, mtapata tu hiyo sherehe tena. The same.
Nikakukutana na ma schoolmate. Most of the time I meet my schoolmates, I really take their numbers. Chike, have you been, bruh? Ah, you guys, man, what's your number? Chike. Ah, wazi, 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 wazi.
We'll catch up.
Wacha we'll holla.
Yeah, inshallah.
Yeah.
Unabaki tu ukiwatch ma status zake.
Never holla, you guys.
Bas. Umeongeza tu another status viewer.
Cheki, yani, huyu msee yani ako Lake Naivasha leo. Ah, nice, nice.
Ah, nice. Poa, poa.
Yeah, man.
Alafu unaanza kutumia ma memes, hakuna kitu miuchukia kaa hiyo, you guy. Fuck.
Yeah.
Nini?
Like you meet a guy you used to know back in the day and then you swap numbers ama IG and then kazi yake sasa ni like stand up clips or something.
Mazee, hizo ma stand up
Kitu anakuambia, I'm like,
Ah.
clips ni anadhania sasa
fuck off.
Is that hiyo ndio maisha yako yote?
hiyo ndo maisha yangu sasa. Hata akipata clip kitu yote funny ananitumia sasa.
Anakurushia.
Yeah, that's nasty, bro. Wait, KOG, maze, ma movie, maze, tunaingia ma movie lini, bro?
Mambo.
Ma short film.
Short filamu ziko in the planning stages.
Mane.
Ah.
Hopefully mambo ikiingiana mtakuwa mnaniona pale kwenye theater nimevaa suti.
Ah, yeah.
Yeah.
You guys para freaking rira, my guy.
Piga mazee. Hizo mambo zinaingiana lazima lakini.
Najua mmeniona tu kwa suti kwa ile skiti yangu na kimanzi tu pekee, but mtaniona sasa vizuri.
Ah.
For long.
So are you now in a relationship nini nini?
Mi naishi tu by the grace of God.
Ah. Kwa nini
Anaitwa Grace.
Yeah.
Eh, ondo.
Huyu Grace ni wasagodi.
You guys, do you think it's easier being a mega msanii without a mommy?
Sijui.
Because unaona sasa kuna time umekuja pod, kutoka hapo utaenda kwa Kibs huko sijui wapi, alafu ukirudi upitie South C, and then kutoka South C umesahau kitu kwa Kibs, so unarudi kuichukua alafu uende home.
Sipigiwi simu usiku. Naweza rudi lakini kwa Kibs siwezi rudi, unaweza sema mtu mwingine.
After 7.
Unasema huko regime ni kali. Unafika huko unapewa uji.
Think what's wrong with your friend? It's back again.
Mtu wa Kibs anataka kucheza na wewe.
Sitaki kusumbuanga watu wako na familia.
Cheki wewe si ucheze cheze na mtoi wangu wewe Kioko hiki. No mrushe mrushe tu ni sawa.
Ah, hapana, but
Umeona hii content?
But it's generally easier, right?
I'd say kuna peace of mind enye uko nayo, haufikirii somebody mwenye ati lazima umshughulikie at all times. It's easier to work that way, in my opinion.
Hey, fuck Grace!
Okay. Wewe jua labda Grace ako flexible.
You know, you guys. Ah, hiyo ni kali. Yeah, man. But I think siku hizi nauliza kila mtu hiyo swali.
Yeah.
I think I'm projecting.
I think kuna mtu unataka aone hii kitu ama?
Nah, easy.
Because mbona uulize kila mtu hii swali?
But people kuuliza.
But si kila mtu pia, bra.
Si wewe ndo umesema.
Wenye wanafanya
Kwani mimi ndo nimesema?
Nitaedit hiyo part yenye nimesema hivi.
Kuna wase wamesema the opposite. Kuna wase wamesema
Ushaipata msee amesema the other way.
like a chick who's uplifting, yenye bila hii stuff singeweza bila yeye.
ati iko sawa.
Wameisema wapi?
Not really.
Maybe only Zod files. Maybe Zod files.
Yeah.
But funny enough, almost everyone I hang around seems not to be in a mega relationship except this nigga. Yeah, man.
Yeah.
Makofi kwake unajua.
Yeah,
Yeah, man.
Piga pararira my guy then.
man. Apigiwe.
Bash, I think also met recently. Kibs alikuwa hapa juzi. Most of these other guys are Solo, you guy.
Not many.
Or wanawaficha.
Yeah, one of the two.
Yeah.
You guys, do you think it's better to feature your mommy? Your personal thoughts.
What's My personal thoughts, kuficha
Your personal thought.
Kuficha is a strong word.
Hawajui thoughts ni nini.
But unaweza watu wanaweza jua uko na mtu, but usiseme like usiweke wasee kwa uso yao hivi sana kila day.
But wasiwahi muona.
Oh, okay.
That's what I think would be better.
Why not?
Hmm?
Why not?
Kuna pepo ya kugongea ukiweka demu yako huko nje.
Ame macho mbaya.
Kuna that and also I don't know.
Labda inakuwa life
Kuna hiyo
It's easier.
ina blur.
mtaanza tu ku mashida tu in small small mashida zinazoanza kutokea.
Kuna hiyo pepo. Mbona hutaki explanation ya pepo?
Nini mapepo? Wewe unajua
Kuna hiyo
Mzee,
wewe una fast, wewe
pepo.
amepiga commentary ya mapepo hapa for 5 minutes.
uko
Na hiyo pepo.
mapepo.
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 Upepo.
Mseni mapepo.
No, mi na get hiyo ni like mi nilipost dem yangu Valentines.
I agree.
So ako private but akona page ya food. So anishow like wasi walijaribu kumfollow but ako private. So wakafollow page yake ya food. So page yake ya food iko like open. So asema alikuwa na get ma DMs. So ase wana confirm ako like, "Are you and Bashir a thing?" So mazee mi nashuku shida hiyo ni nini hizo I'm coming to you as a woman, niko sure pia kulikuwa na kadhaa.
Zimefika.
Cheki,
Yeah.
Damn.
are you sure Bashir is your man?
For real?
Okay.
Yeah, let me come to you as a woman.
Do you think that's a problem? Chicks advising chicks on their jama?
Ai. Ai, mbaya sana. Mi I think
Yeah, they're coming to you as a woman.
Chick on chick.
yeah. So msee anakuja na story yako ya 1997.
X-file flani.
Aya, a good example, Foyce amepost ni anaenda kuwa married.
Ile engagement. Shout out.
Umeona kuna page imeni hapo ikimuona. Ati please, si ndio?
Eh?
Mm.
Let me see if I can find it.
Who the heck is Foi?
Foi Wambui, an actor.
Hujui Foi? Udem mwenye before aanze kunni kuandika script anaweka jina yake kwanza.
Huh?
Dem fulani alikuwa anakuwaga nani?
Anakuanga na nini?
That's right. At least alikuwa na charisma zamani.
Oh, Charisma mwenyewe.
Ah.
Oh, Charisma. Oh.
Ama Charisma and Eli, that was the cause.
Yeah, that's
Foi.
the Foi.
Yeah, that's the Foi.
That's why Charisma
Ah, that's a point.
Ah, ilikuwa
alizapa mtu kwanza.
Yeah, alafu akasema ana noma.
legend.
Alleged.
Sina noma, my guy.
Eh.
Sina noma my guy.
Niliona kuna mtu alimchokoza tu, sasa tunangojea bonge la EP.
Something fire in the works.
Yeah.
Umeipata?
Wacha nitafute tukiendelea.
She got engaged.
Wait,
But she got engaged, yes. And then to break it down, there was a page that posted warning her about the guy. So the guy, I think, is called David or something. I go like, "Oh, Foi, I'm just coming to you, girl on girl.
Mm.
Please be careful.
Yeah.
Take things slow. Do we know about David? You know, he moves around
Slow na
Fuck you.
churches. So he's had a couple of almost dating, almost engaging. We know he's kind and nini. And I'm bringing up these good qualities because that's how he traps women." Like, umepost msee unaenda kuoa alafu msee anakuja
Yeah.
Anakwambia hivyo.
anakuwekea.
so what are you supposed to do?
Fuck off.
Tell your mommy your ex-files?
Mbona?
Si ndio mse akikam na another narrative.
Z.
What do you mean?
See, yani, sasa ona, that can all be avoided.
Yeah. If
Usipompost. Kama Foi angepost tu
Usipompost.
Oh,
boys.
Watu wajue kuna mtu, but usimpost.
okay. Oh, okay.
Ama usikuwa engaged pia. It's another way to avoid it.
true, true.
Or yani keep the people guessing.
Yeah. Alafu shida hizi online relationships ni hizo sasa, like the industry is small, like kama hiyo story ya Foi, like tumemention majina ngapi, kuna Charisma, sijui kuna Eli, kuna nini, like the moment umeanza
Damn straight.
Allegedly.
allegedly umeanza kupostiana hivyo, nao inaanza kukaa ni kama it's
Yeah.
Allegedly, right.
Media training.
Yeah. Taki mashida please.
So like ndo nasema, like ukipost inaanza kucreate some sort of narrative. So wase wanaanza kujijazia vitu zao. It's easier if things are private, mi nafeel hivyo.
Yeah.
So unaoa tu msee tu hivyo na maisha inaendelea. Like wewe unajua bibi ya Wetangula?
Ule msafiri.
Mwenye ni mzaba kwanza.
Eh.
Kwani alipost online?
Alipost.
Damn.
Cheki akanipika nikakongwa, hey, nikakaa chini kidogo.
Allegedly.
Nafikiria maisha yangu.
Tena najua Wetangula ni lawyer moja hata bro. Can really take you to court because of it. Why have you alleged that?
Juu ya mapepo.
Ilikuwa kwa nini social media?
Mapepo.
Ni mapepo.
Kwa hiyo story yako ya mapepo ilikuwa gani?
Oh, like the evil eye.
Evil eye.
Like basically ni kama ni like the reason like Muslims before ukunywe maji like lazima utasema tu bismillah.
Oh, for real. Naona mdomo yako ikisonga songa ukikunywa kabla ukunywe maji.
Yeah, because
Take maji ya kitoto kwa check.
ndani ya maji kuna kwanga na nini?
Take.
So unajua hii ni inaitwa gin. Gin imesika.
Oh, the jeans.
So kwa maji kuna hydrogen na oxygen.
Kwenda alikuwa kusikia.
Fanya crickets hapa you guy.
Cricket ziko wapi hapo?
Venye nilikuwa actually so invested in your story.
Nilikuwa nasikiza you guy.
Bana.
Hydrogen.
You guys, do you know why Ugandans don't like milk from Kenya?
Technology.
Some weird shit.
Yeah?
Please enlighten us.
I know.
It's homogenized.
Ah.
That's what you're about to say. Because Uganda.
That's nice.
Hiyo ni better.
Ah.
Uganda ni better.
We think
Yeah.
Say better.
unaweza enda hiyo side.
Aye. Check it ref.
Sobibo.
Check number 17.
But ukichapa joke ya hotel unafaa kwenda.
I think unafaa utoke tu.
Ndio.
Ah. Sin bin.
Until further notice. Yeah, man.
But KOG, the old gang ilikuwa kina nani? Because me, by the time nilikuwa nashika tenje hivi, nilipatana na Kibs, kulikuwa hiyo crew ya kina Kibs, kina Njagi, ule de mzungu.
Njagi, Job, Crystal.
Hiyo time ulikuwa umeanza?
Yeah.
Ulikuwa part of hiyo crew ama?
Ah, no, yani mi ndo niliwajoin. Nilijoin yani Kibs na Njagi na Job. And then sasa tukapata Crystal. Yeah. Then tukapata Mark, I think. Yeah.
Kwa hiyo original gang wase wangapi bado wanapiga content creation?
Wa.
Ama watu wangapi walipigwa na contract?
Unajua mmoja alienda majuu.
Kristo anapiga meth.
Crystal ako na booming jewelry business.
You guys are lights, bro. Oh, for real, huh?
Oh, nice.
Yeah.
Nani huyo?
Hey, shout out, man.
Kristo akona?
Crystal jewelry business.
Akona? Damn.
My gemstones, bruh.
Mbaya.
Shit.
Njagi, I think yeah, aliingia the corporate lifestyle.
So you guys one of the last men standing, bruh.
Yeah.
Kibs akona mtoi.
But ye bado ako mboka still.
Anapiga mboka still. Okay, that's nice.
Yeah, bana. You guys, let's move it along from KOG, mazee asianze kusweat hapa hivi. Tupige matopic kadhaa hapa hivi.
Ah.
Umeona history ya El Mencho, bra, you guys?
Yeah, it's mad.
Eh? Plomo o
Guareria.
Hey, hey, hey.
plata. Cheki El Mencho plomo. Cheki. Cheki hao makara. Pa, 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 cheki.
Gezo kichungi.
Cheki, I will die, but the city will never remain the same again. Okay, I don't know what accent that is though.
Hey, ni serious bwana.
Sijaona msee anauliza swali alafu anapiga act out ya the entire thing. Cheki, KOG, what do you think about that Mencho?
You mimi nishapiga Narcos season 5 hapa hivi, you guys.
Ah.
What does El Mencho mean? It's Spanish for Mencho, but has to mean something.
Mental. Yeah, something. Yeah, what's up? Ati Jamie wetu.
Angalia mazee. Wewe ndio Jamie pale mazee.
Anyway, ali ni dem yake alimnini. Wewe najua Manu nini?
Allegedly.
Umepitia hiyo story.
Ati demake ndo alimpeana.
I think so.
Sijapitia yote.
But you guy, kama mazee cartel leader anakuwa betrayed na madem, you guy.
But
We ni nani?
anaitwa Nemesio
Ah, unajua hata kabla afikie dem.
Eh,
Oseguera Cervantes.
Rooster.
Damn!
eh.
Yeah, kuna jina sita.
Mencho inamaanisha?
Jogo.
Wanasema the Lord of the Roosters.
Oh,
Shit.
Ah.
Also you mentioned, huh?
No, nilikuwa nimeona.
Oh, okay.
oh.
Yeah, I'd picked there.
Msee ni
Did you see that clip where he was telling cops to back off?
Eh.
Yeah, anaongelesha ufala.
Huh?
mazee anawaita pigs.
Yaani mpaka mbwa zao.
Huh?
Mbwa imechill tu mtaani ishathreateniwa. So even your dogs will kill them.
Oh, alisema hata, you guys,
Yeah.
Damn.
Mencho was a badass nigga, you guys.
Hey, but yani so bad yani hata after his death bado the city haikaliki.
Yeah.
Eh, bana.
Hey.
But you guys, have you ever seen what happened in, is it El Salvador? Huko kwa Nayib Bukele.
I think ni El Salvador.
So this guy, when he got into power, he just flooded all the hoods with cops, waka arrest all the gangsters, bro, you guys. Huh? Then, yeah.
Oh, the new president.
Then they put them in one mega jail. Eh? So was our human rights wanapiga makelele.
Yeah.
This guy doesn't give a shit.
Yeah.
So don't you think now that these guys have killed this head honcho, wanafaa kufanya hivyo pia Mexico, bro, you guys? Unaona, these guys have them by the balls.
Yeah.
Yeah? So they ingia all the hoods.
Allegedly.
You guys see allegedly, you guys.
Umeziona?
Ah.
You guys. So they ingia all the hoods and nab all those freaking sicarios, my guy.
Hey.
Cartel wako na stronghold.
Yeah? Yeah, man.
Hey, cartel is some serious business.
Na kwa show msee, cartel is seriously armed.
Cartel wameintegrate into society, into cops, into everything.
Macops, military, like 30% of the military wako under the payroll ya the cartel.
Wasa wako na
Wewe uko na hizo vida za gari zao ni kaa za jeshi.
Hawezi tofautisha wase.
Hey, it's serious.
But training si kama ya jeshi.
Yeah. Wewe unajua ule nini alituma wase, El Chapo alituma wase wake Germany kusoma engineering ati venye wanaweza nini matunnels, venye wanaweza
I don't know.
Kumbreak out.
Oh, El Chapo was a guy of
kumbreak out.
No.
tunnels.
But I'm saying the same way, mse pia anaweza tuma mama mercenaries kufunza wase
Hata mi kuna boy wangu anapenda tunnels.
Mi pia.
Unajua hiyo low hanging. Unajua hiyo low hanging, eh? Even me I wanted to chapa it, but
Wow.
Ya tunnels.
You saw that?
ilipanda kwa show yako.
Oh.
So nikasema acha niachane na hiyo low hanging. But saa huu umechapa.
Unaona shida ni wewe.
Take him says he resist the what tunnel.
Ah, no, si utu ilikuwa inapiga, sorry.
So you guys, you agree with this guy at the Gava can't shut those guys down?
Yeah, if you can willingly walk into an airport and shoot it up.
They'd have to burn the entire country to the ground.
Hey.
Yeah, okay, not ban it, but shut it down, bruh. You guys, those guys were shooting indiscriminately in the streets.
Yeah.
Hey.
Yeah?
Hiyo ni lawless.
Like, you can't have a country like that.
Okay, si indiscriminate. Okay, nilikuwa naona a couple of clips.
Okay, from the two clips in niliona.
Mimi zile niliona walikuwa na samehea civilians. We sawa.
But also they killed some civilians.
But if you associated
Yeah.
With any military.
na makarao in any way, hapo ndo shida yao.
Plomo. Ni plomo ama ni plata?
Hawakuulizi.
Hey, nikawa washafanya research yao, wanajua wewe ni nani.
Because hata madogi kadhaa zilidedi.
Allegedly.
Elgato.
Take it, puta! Hey, pa, pa, pa!
Next.
Dogi mazee kwa funeral wife wake anasema venye huyu mzee alikuwa mzee mpoa. Cheki alikuwa anapenda kila mtu.
Mnajua mnahitaji dogi ya cartel?
Eh.
El Bosco.
El Mutina.
You got the trial alone is really
El Boss.
At least sijatumwa huko nyuma.
El Boss. Because mimi nilikuwa napanda na yangu ya funeral ya dogi.
Leo mjasikia hapo kulikuwa na El Mutina.
Wamechoose kuignore. Ni sawa.
El
Ilikuwa noma hiyo
El
Mutina, you
pia.
Bosco ni sawa.
guys.
Si leo low hanging ndo zinaweza. Hizi intelligent jokes.
But you guys, Trump ndio alifinance kitu.
The intelligence part.
Yeah, very likely.
Intelligence.
Yeah, so that's just like Trump.
But hakuingia like no US personnel.
Was.
Okay.
Lakini labda aliingia. Unaona kama Trump ameingia Maduro.
But now
Cheki, you were talking shit when you're down there. Now I want to show you something. Cheki.
it's now.
It's my orange dick. It's the best dick.
Everyone loves this dick. It's better than anyone's dick.
Hey,
P. Diddy loves this dick.
ah, come on.
Take that, take that, take that. You gonna know Maduro na Diddy wako in the same jail.
Yeah.
And some other important niggas.
I had it in New York.
Yeah.
Mm.
Noma.
Inaitwaje hiyo jela?
Why do you want to know?
Ni vizi tu kwa.
Ngoja joke ufa.
Hakuna joke. Ni venye mko social wako nini? Hakuko huko.
Eh, ako kwa a high profile jail, not a jail.
In New York City.
Yeah, in New York.
All those niggas, no.
Yeah.
P. Diddy, Maduro.
There's this other ni Epstein alikuwa huko.
Epstein alikuwa huko.
Gish.
No, wife ya Epstein bado ako huko.
Ghislaine.
Ghislaine bado ako huko.
She's not in a low security. She's actually sentenced.
No, high security.
Hiyo ni ya rumande.
Ako huko.
Ako huko bado.
Aende huko ya kukaa.
She's still ni ukumbuki juzi.
Ako rumande.
Alikuwa anafaa kukuwa like a witness in that case.
So ako, she's being held.
Ako inda.
Oh, okay.
Ako in the New York.
Ako Indaya huko.
Langata Women's.
Ako Inda Boulevard.
You can ask Epstein alikuwa kwa seli yake aliyeko na msee mwingine bonge la boys, you guys.
Hizi story unatoanga wapi?
He looked like a silverback gorilla.
Nashangaa. Who is your source?
Check him, msee, check it. Alikuwa former cop. So guys are alleging msee ali like there was a hit on him more or less.
Alimgurisha. Yeah, true.
Umse watching hizo AI videos zenye mi skip wala.
No, niliwatch kwa Joe Rogan. Yeah?
Like yeye ndio
Yeye ndo alimgurisha.
No, but walimweka pamoja hapo kwa cell.
But alijinyonga
kumtesa.
kumchunga.
I don't know, bruh. I didn't listen that far.
But si alipatwa kwa cell solo ama?
Yeah.
Eh.
Where was the black guy?
Yeah.
Ama ilikuwa giza?
It was a guy and then akatoka.
I think that guy, these guys were just wondering why he was put in with that guy who normally kills on contract.
Guy, it was to intimidate him.
The silverback gorilla.
Yeah.
Can you imagine?
Ule mse wa So go ahead.
Imagine ungia jela upate kisilverback gorilla.
Kiteri Cruz.
Hey!
Sasa fanya matiti.
Matiti, tun, tun, tun.
Take it, guy, take it.
Hey.
Chika, niaje KOG, mi watch maclip zako mbaya. Take it.
Ah.
Unaonanga
Tangu utotoni.
No, just use the lower bank.
venye the final form ya mende ni ikianza kufly, mi na film sewa gym akianza kufanya hiyo ni ameachieve yani the final level ya gym, bro.
Ah. Oh, Hey, no.
But yeah, no matter how much they kill these guys, there's always a new nigga who comes up. Huh?
Always.
Yeah.
Yeah.
Always. I don't think unaweza kata the head of the snake na
Hydra.
Yeah.
Hydra hiyo.
Zingine zina Eish.
Kuna vitu kadhaa.
The Hydra unajulia wapi, you guy?
Mtu anafikiria
Hydrogen. Hydrogen.
You guys, man.
Alafu tena
El Bosco will take over, my guy.
Kwani uli prepare for this interview?
alafu akapatwa ni ile alipatwa via demu wake or whoever.
Ati?
His mistress.
Alikuwa anakomonga. Labda alikuwa amempeleka Kamaki.
Ama labda alimpost online.
Cheki mse Kamaki, cheki.
So I think walifuata demu wake.
Yeah.
That's hivyo ndo nimesoma online.
Kwani Andrew Kibe haja video zake hazijafika Mexico, bro?
I think it was your translate hiyo.
Wachanini na madem. Cheka chini na madem. El Mencho, focus, bro.
Ah, unaweza kuwa the most ruthless nigga lakini lazima
Yeah.
You have to.
you have to. Njaa lazima ikufikie.
Yeah, that is fucked.
Bro, unajua kuna wale Kenya kuna ma college students wa JKUAT waliibia Equity ya Thika na bado hao walisetiwa na udemu wao.
Oh,
Walikuwa wamehepa clean, eh.
Ah, yeah.
wenye walichimba wakatokea nini?
Eh, walichimba wakaingia the next bookshop, wakachimba hiyo tunnel into Equity, wakahepa na kila kitu.
Like, yeah. Shit.
No one even knew.
Oh, ile story ya hiyo time.
Yeah.
It was a couple of years ago.
Si ni dem yao alipost
Dem alipost.
Alienda kupost na madoo
Facebook.
Dem alipost ati nini?
hivi.
I think ni Mado yani
Mado.
Alipost nayo kwa bed.
Yeah.
lakini nilikuwa nasikia pia allegedly that hiyo vida si ya hao wase.
On ya wase wengine.
It's like ni wase ingine.
Oh, I don't know honestly.
I don't know, there was something, another rumor.
Vida gani?
Like hiyo vida ya Odem kuflosta pesa. Juu yani ilikuwa pesa hadi kwa mahandbag, ni
Oh.
It's crazy.
manini, anarusha rusha tu do.
So these guys are gotten away.
Yeah,
Yes, but they get away.
No one even knew who they were.
clean hata hakuna John nani.
Yeah.
Yeah, it was a perfect crime. Huh?
But there was there ever a perfect ni like bank robbery in Kenya yenye
Yeah. Heist.
Hey, Kenya.
hawajawahi shikwa hadi sahii iko tu pending?
Maybe ziko ni venye hatuwezi jua also.
Au ndo the clean guys,
Oh.
Huwaga, I mean,
clean getaway.
Yeah. Yeah.
huwaga in the sense ati do fulani unajua ni 20 million iliibiwa lakini 5 ndo ilimerecoveriwa.
Hata hujui.
So hapo unajua walijua vile watagawana huko mbele.
I think the ones which should disappear fully are maybe it wasn't a physical robbery.
Oh, yeah.
Digital.
Digital. Kale mso wa Tatu City.
Yeah.
Hiyo sio inaitwaje ya Tatu City, bro?
Sijui, sijai kuwa huko.
Kwenye Kena anaishi allegedly. Unajua?
Si nimesema sijui.
Unajua hizo maflat?
Hata mimi sijui.
Affordable housing sijui nini.
Siulize hao wase wengine.
Nimeamua wewe ndio.
Mzee ameamua kufa na mimi.
Unajibu.
Hizo za red red hivi.
Hizo. You guys, ushaiona hiyo stereotype ati huko hivyo tu ni madeal mbaya, bro. Unasikia?
Where?
Unasikia?
Wanaitwa Sharp Boys.
What is too, bro?
Oh, yeah?
Okay, enough you guys who live there, why cannot reveal.
Kwani F deals.
But allegedly you guys store mazee ni makompyuta mbaya, you guys.
Prince from Saudi Arabia.
Mafan tu zinapiga hapo masava. Check it. Check it. Because of the internet deals that are happening there, you guys.
Okay.
Huko ni 100 Mbps minimum subscription, you guys.
Na hiyo ni ya wochi.
Allegedly. Tunacheka jani, mochi ama
Yangu.
Wochi.
usi yangu ya nini?
Yaani umesimamisha kicheko yangu ndo confirm.
Ndio confirm.
Mzee ni mtiaji. Kwani una keep score?
No, yako ilikuwa funny pia.
Ah, noma.
Ati pia.
So you guys was like, what the heck is going on here? Yeah, man. So you guys, how do you think these young niggas are making dollar bills? We have to drive a Mercedes freaking Benz, my guy.
GLE.
Na kuosha watu na pombe kwa club.
Mazee mkono na Mattel.
Mazee.
Take it, Nuta! Nuta! Nuta!
Man. Hata mimi naona hiyo ni lifestyle noma, but hautainipata nifanye hivyo.
True.
Wewe utaosha wasee na nini? Na do.
Eh?
Na do zako.
Ah, nitakuja tu, yani lifestyle yangu haita change sana. Lazima ni confuse them, but there will be signs.
Yeah.
Like a new hat.
Cheki hati ya gold.
Bas hivi na metameta kagari, gari poa, nyumba poa, hizo 130 million, but hautaijua iko wapi.
You umesikia hiyo story ya nani amesota siku hizi, bra, you guy?
Nani?
Money Mayweather, bra, you guy.
He has an upcoming fight with Pacquiao, si ndio?
Yeah, that's why he's fighting.
Oh, to get He must have
50 Cent ndio alikuwa anasema.
Ah, can't trust 50 Cent.
blown it.
You guys, 50 anakuanga credible source.
Sisi anajua.
Ah, true.
He must have blown it.
Uliona hiyo video? Alikuwa anasema huyu msee, the reason he's still fighting now is hana mfukoni hana jambo.
Although, but I can believe that umse utembea, he's so irresponsible na pesa.
Yeah. Sana.
Anatembea na bag fulani iko na $1 million, jo.
$1 million.
Yeah, he flossed it.
Anaifungua tu kwa NBA game hapo.
Yeah.
Anaanza kuhesabu, eh.
Eh, anaanza kuhesabu.
Walai.
That's some nigga mentality, yeah.
What game? Yeah, that's fucked.
Yes.
Some niggatry going on over there, yeah.
That's wild.
Nigga.
Chiki mse wa Tourette's.
Hey, props to those guys wenye walikaa
Kumbe alisema tu pole pole.
Yo.
straight face wakaendelea.
Yo.
One take a second, alafu just go ahead.
Wakaendelea tu.
That's crazy.
Hiyo ni great acting, maze.
Hiyo ni
Proper.
He said it once or twice.
he said it once.
Baji mnaamini hiyo shit ati ni Tourette's, maze, ati ni
Mi nilisikia once.
Ni Tourette.
ati ai.
Mbona Kenya hakuna Tourette?
Iko.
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 Ni vile hiyo njaa kupatana na
Iko wapi?
Sasa ati iko wapi?
watu. Check.
Hujaipatana?
Unajua msee hakuna?
Yes, me, my mom.
Nimepitana na mtu.
Yes.
Wapi?
Sikumbuki but nishai.
Nairobi.
Muthurwa.
Ah, sasa aje mdhuru.
First year. Check it, my mom worked with someone with Tourette.
Security. Hey, huyo jamaa akona Tourette.
Your
Siusikie mtu ako na
Sorry.
mom did.
Tourette's.
Yeah, so every time wakiwa kwa board meeting, wote ndio wanafanya tu "Ah!" Lakini alafu anaendelea na kenye alikuwa anasema.
Oh, okay.
Kidogo kidogo anafanya "Ah!"
But maybe in Kenya they are sort of
Alafu anaendelea.
Damn.
suppressed, so they don't.
Yeah, I think they hide out, or but they are there. It's only that you don't interact with these people.
It's a real,
It's a real problem.
Yes, it's a brain thing.
I like mse shida yake ni kaa hiyo shit ina exist. Ni kaa ni real.
Maze.
Iko, iko.
That shit is real, man.
for real.
Yes.
Ndani ni AI ama?
Si alleged.
No, I may thought it's an American thing because I've been hearing about
No, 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 no.
Ah, iko.
that thing since I was a kid.
There is.
But I've yet to meet a local with Tourette's.
Hata me, I have never.
Si maybe tunafaa tu interview msee mwenye anajua msee mwenye ako na ama tu
It's like,
Ama mse ako nayo.
msee mwenye mimi nimeona kwa mtandao ni yule msee wa kufanya
Ama umlete huyu mtu. Huyo nimeona.
hiyo
Your face.
Hapo anamuisha.
ndo tiki yake. Tiki yake ni anapiga ni
so you're telling me that's a real complex?
Yes.
yeah.
It's
It's
Kufanya hivi na kufanya nini?
involuntary, yani inafanyika tu.
Haizi help yani.
Haizi help, like hiyo ni involuntary.
Shit must be sad
and they change.
Eh, acheni
as fuck.
They change.
mchezo Jose.
Tuache mchezo. Takutumia hiyo clip.
You guys need to get serious.
For real. It is.
So you have a complex of making the sign of the cross and munjuing.
No, no, no.
The mic.
It's a tic that presents
Hiyo ndo tiki yake.
It's not a complex.
like that. It might change.
It's a tic.
Yeah.
Inaweza kuwa anything.
It's a tic caused by?
Yeah.
Kai yako ya kusema allegedly can be a tic.
So,
Hapana, ni mzee.
Oh, yeah.
Ah.
Kuomonga can be a tic.
So meaning you're saying it's something you can do repeatedly.
Yes.
And so it's just part of your habit.
Yeah, when it
It's
No, no, no.
Si ati you can do, it happens.
involuntary. You're not choosing.
As in you've done it so many times.
Si ati you've
It changes.
you're not, you don't have,
Because if you're in the womb, for example, you aren't doing that shit.
You have
because you can't talk in the womb. Take your
There's no space, you
you're throwing your
So it's
guys.
hands.
not something you're born with.
It is.
You are.
you are.
Kufanya hivi, alafu
Take
It changes, yani inaweza
That's just one of the.
That's one of the tic.
badilika.
But that's one person who has that
It can change.
Okay.
tic. So kuna
There's someone who even watched a movie and saw someone doing this action. So that's
Ikabaki.
ikabaki kwa, so it can
iko kwa akili yake. So now it's a new tic
Oh,
change.
now.
okay.
Okay.
So you can observe something.
Lita is doing this.
Niko sure huyu msee wa nini, maybe he's Catholic.
Yeah. Aliona tu kitu fulani mahali.
So he wasn't born with that. Maybe he had a different one. Maybe alikuwa na dab
Okay.
Kwa wengine, This one.
kitambo. And then now akaanza kwenda church, akaanza kuona.
Unaona, hey.
Cheki.
Yeah.
But sana sana.
It's sana sana just jacking your neck could jack, that's a normal one.
Yeah.
Your eyes close, you do sounds.
Yeah, winking.
Usiseme kile unafikiria.
You say properly.
But by the way.
Okay.
Like, have you ever been chilling and then your leg just moves?
Yeah, yes.
Wewe ishakufanyika?
Because your nerves are ni stima.
Eh? Wewe imekufanyika?
Kwanza
Wewe
Sema
utaendelea kuniuliza.
imekufanyika?
yeah.
Hey.
Yeah, si ndio? It has happened.
So una compare hiyo tu nini?
To ticking.
Yeah. But that thing happens sana sana in America.
It's not to Yeah, it's, no, but it's a brain thing.
So you're saying it's an American thing, ama?
It's not an American thing. It's because them they
No, that's what I'm asking you.
I'd say America is more public with it.
wamejitokeza na wakaiongelea. Yeah.
Yeah.
Aware.
Even they've had
Unajua,
Maybe,
actors with it.
yeah.
yes.
Unajua Kenya, by the way, like that thing of, I'm not saying Tourette's is a disability or anything, but like anyone who has any sort of like disability ama they are different, there's a tendency that they'll watamfungia kwa nyumba.
One.
Yeah.
Yeah, that's what I was saying. Maybe that's what's happening
Yeah.
Yeah.
here.
Yeah, yes.
So me, I've had cases of
Aibu ya familia.
auntie yako alizaa mtoi hujawahi na ako ni
One.
Yeah.
venye tu alizaliwa na some disability ama some syndrome ama kitu kaa
Autism.
Yeah.
Yeah.
hiyo. So I think US wako very open with it.
Open.
They have foundations, they have nini. Si ati ni kama wasee wako.
Wako. Hata huku wako wengi sana.
Now the education now is like wase kujua that's something.
No, I'd love to know the local population.
Unajua ukipata na msee akuite some random thing, we utasema fuck huyu msee. Like now there's that argument for wenyewe kusema nigga.
Yeah.
Yeah, like umsa alisema nigga.
Why did he say that hata kama it's a thing?
Nenyewe kulikuwa na niggas yenyewe for sure.
Kulikuwa na hiyo in
Yeah.
yeah, kuna mwingine hata anaona dems ako dressed anasema slut tu hivyo.
On it.
But then so you're like, how can I excuse him kama anasema the same thing?
I'll send you a couple of TikToks basi.
Who, me?
Ticks.
Of locals.
Oh. Hata kuna wale watu
Local, you mean locals?
Yeah,
wenye
No, ni za majuu.
me, sana sana the
wanasema phrase afu wana whistle.
Yeah, sound.
Yeah.
Yeah.
Umeona ule demo kuiso?
Yes.
Yeah. So umesema unataka evidence.
Yeah, I'd like to see the local population PTing some
Shit fuck. Hivyo.
Na
of those things.
Yeah, and then
Mganda.
The first time I saw that Tourette stuff, it was actually a comedian doing an act out of someone who had Tourette's.
yeah, that's what. Oh yeah.
Yeah.
Alikuwa wa States.
I think ilikuwa, yeah, I think it was Wayans.
Tim Gatia.
It was at one of these Wayans, Nick.
Brothers.
So hii story ni nani, Michael B. Jordan and the other guy wanaitwaje?
Yeah. Sijui Lando.
Michael A. Jordan.
Ule jamaa alikuwa kwa Sinners tu na
Lino.
Yeah.
yeye.
Mse kuna scene fulani alionja bia kwa scene.
Mazee.
Sasa
Hiyo bia inakaa tamu bana.
Hey, hata mimi nilisema damn, this beer must taste nice.
yaani ushaona mtu aki from tension to easing up. Yaani alikuwa hivi.
Alikuwa oh god.
What was in that?
God damn.
What was the name of that?
Ah, ule mzaini act
So walikuwa na present ni inajitaje?
an award
Was it BAFTA?
Was it Grammys
BAFTA. It
I think it was BAFTA.
kwa BAFTA.
or BAFTAs?
was BAFTA. It was an English name.
In British.
So wakiwa hapo on stage, so as they are, sijui the winner of this category is, alafu nasikia some say akona Tourette's because now the room is pin drop.
Yeah. Quiet.
Nigga.
Yeah.
So alishout out involuntary due to Tourette's yake.
Monday.
Akasema niggas.
Okay.
So hapo ndo hiyo discussion iko
I saw like
Oh, there was like a second delay too.
sasa. Did he say it out of bad will
No.
Yeah.
ama ni tiki yake?
It's a tick because you know you shouldn't say nigger at this time, but your brain overrides na inatoka.
yeah.
Yeah, I've seen some racists doing that.
I don't think tuta convince who boys anytime soon.
We mtumie tu hizo TikTok.
Acha no, mniachie.
Aone.
The burden is on me to prove.
Yeah, maze. But in other news, there's this guy Nduta maze alichomwa vibaya sana na dem fulani maze.
Kai.
Yeah, so na maji moto
And that guy, no homo. He was a polite looking Nick.
After ama?
Handsome young man. Huh?
Nasema aliva baadaye ama?
You guy, man, let me check your shit. So you guy, taedi to your pato. Check here.
He's in hot water.
Yeah.
So Tourette syndrome.
Sorry, this is not a laughable thing.
Okay, where is this?
This is a heated matter.
So check it. So this,
A steamy affair. Is there any Joe? Yes.
but he's in recovery.
Or is he?
Yeah, he's in recovery.
Was he like body?
Alikuwa kwa fridge.
Yeah.
Fuck! Is there any Joe?
You guys,
Was he
I'm so sorry.
but the weather looks off though.
body Yeah, it's it may happen. I haven't seen the story.
I wish it rained that day.
So you can cool off.
Please edit.
No, edit yenye nimecheka. Zenye watu wengine wamecheka, acha tu.
So you guys, so this nigga, eh? So this chick, eh?
Yeah.
This chick was, this guy was in the digs, eh?
And where was this at?
And then this chick akaingia phone yo boys, but this guy is texting his ex, eh?
Bulanda.
Blanda, you guys.
Ni mbaya.
Cheki blanda, blanda.
Bulanda.
Ni mbaya.
That chick mwagad hot water. And so now there's CCTV video of the chick running away.
Out of the house.
Out of the compound.
Yeah. It was an apartment.
Oh.
Yeah, she ran away.
Yes.
Yeah. So that guy is also saying alihepa na so tatu yake nini?
Check it. So she got tao.
Yeah.
318,000 to be specific.
Oh, 318. Si aliacha hata hiyo 18K ya kwenda usi nini nini.
Z.
Yeah?
Wait, what? How? Like cash?
Like she took the cash and went.
No, I think she sent herself.
M-Pesa.
But you guys, can you M-Pesa yourself 300 ngo?
Siku hizi I think zilipanda you can
So nipe nione kama naweza kumpesa back.
Balance yangu ni.
Fuliza.
So yeah, so the cops are looking for that chick.
Udema komitini. Guys are saying the way the people who fight against gender-based violence, which sana sana ni madem, rightly so though, are not talking much about this particular scenario.
It's not, it just happened. It just happened yesterday.
Si maybe hao wana fighting ya madem.
Okay, hata mimi sijaisikia.
Oh, just your story?
Imagine sijaisikia.
Yeah, it just happened yesterday.
Can you imagine? Kama kwa dem, I think ushasikia.
Hapana. Siku hiyo hivyo.
Si maybe hajakuwa online leo.
Mbona unaniangalia, my brother? Mimi
Welcome to the Kisiangani Podcast.
But I tell you what I think, Duta.
Yeah.
Those are those things which people tell themselves, whether it's chicks or dudes. So maybe that chick told them, mi mtu akinichezea mi namwagia maji moto, mi sitakangi ujinga, mi nitakudunga na kisu. So it happened, mazee akafanya hiyo kitu, but now she's in shit
Meanwhile, yours.
Yeah, that's crazy.
right now.
Like, okay, simu ya mtu wako unatakia nini?
Alitumia nini like Wenyewe.
Let me ask.
Sikuona kuna nini kuna nini?
Ai.
There's nothing there, honestly.
But
No, there is, you guys. That's what I'm checking.
No, there's nothing for you there.
If you want to find something, you will find.
You will find.
Yeah.
Yeah, because it was something so subtle, something so
Yako akili yako ishajua.
Yeah.
This is happening.
Yeah, something so subtle like a member. Take your member, take
A subtle dick pic.
The soft member.
Take you. Oh, yeah. I found something so subtle.
No, I think ni kubwa unaweza iona ya tu hapo.
Mbona unaiona hivi kama panorama? Take. Take it.
Take it. Hey, hey, hey. Ati press for more.
More? Scroll.
See more.
Zoom out.
But
Alafu upate niko na 360 view.
You got immersive experience,
Damn.
But I think if you're dating, you should have open phone policy. I think if you're dating and both of you guys are featuring your phones, there's something wrong with that relationship.
But it's featuring and just nini, accepting as privacy. Kuna privacy ya msee hata kama hakuna tuna haja.
Ndio kuna privacy, but both of us, our phones are here and they're open, right? Obviously, I know you're a chick. Guys will always be sending you messages.
Or not.
So me, what I'll judge probably is the response. You know?
What if there's other things I'm Googling that I wouldn't want you to see?
Yeah.
It's privacy. This is my phone. It's my personal thing. I want to look at my own pictures. I want to do my own thing on it.
But see, my member is in your private area. We're exchanging private juices.
No.
Naelewa.
Check it, check it.
Juices na phone.
So now why are you exchanging juices? But you guy, the phone is where you draw the line.
That's a different set of boundaries.
I think inafaa ikuwe ni mwaipata wase when they get married ni Mr. and Mrs. So kawa ni contribution kwa group, Mr. and Mrs. Njoroge have sent 10,000.
Yeah.
Yeah.
Ukienda kwa Instagram ni Instagram ya Mr.
Me, let me tell you,
and Mrs. Njoroge Instagram page.
My next relationship, me yangu ni open plan policy, bro.
No, it can be open, but the snooping
Kila mtu anaweza ingia ama.
Open door.
is no, it's a bit much.
Yeah, there's no hata kama umtrust usiingie kwa phone yako.
No, she will see if you're sending her message though.
Kama umtrust achana eh.
Ask.
Achana Yeah, mbona uni
Ama ask if you feel like anaficha kitu, jiondoe.
If you feel like there's something, ask.
because the reason utaingia kwa hiyo simu ni una feel there's something ana hide
Ask what?
Yes.
from you.
Kuna kitu unatafuta.
Like hiyo thought yako muulize.
Me, I feel like trust itakuwa broken the moment you start monitoring someone. Heri tu
Yeah.
Isha.
Usha lose, yeah.
achane na yeye. Because okay, sawa, utacheck upate hakuna kitu. Kwani hajui kudelete messages?
So now uanze kustalk sasa.
Uanze
Uone.
Sasa imagine, sasa check if ucheck upate kitu, halafu the next day ucheck haiko.
kuangalia. What if ako na simu ingine?
See, labda nahitaji space kwa phone yake.
Una delete dick pic inatokea 2 GB free.
Ana delete hiyo dick pic anapata simu ingine mpya. iPhone inamtumia ni AC mini.
But you guys don't think that's a more polite life?
Nah.
Zii, you guy. Mi naona
You guys, you want to be going to the shower with your phone, bruh?
No, don't go with you, but kuingia.
No, si unaiacha hapo.
Are you unaiacha hapo open though?
Like yani,
Z.
like it can no, like
sasa na mwizi akipata.
Venye ziko tu, venye iko
anaweza
Me, you your
sawa.
kuwa na
password.
No, si wewe uko na password.
mnaweza kuwa na each other's password, sawa?
Si ndio?
Like yani si ile ati unaficha simu always.
Yeah, I get you, huh?
Like iko hapo tu juu, hata yake ikiwa hapo, Mr. hata naitani hivi upside down, sitaki kujua.
Yeah, hata mimi sitaki, but okay. But I get you though.
Na ukiona
Peace of mind tu niendelee. Nikiona una act fishy, nitakuuliza.
Especially madem. Especially madem.
Sorry, especially.
No, you see, the reason I'm saying especially madem is chicks are always being katiwad by dudes. Sindio?
I think
As opposed to being katiwa.
Even if it's a mathe, even a mithe.
It's more frequent.
A mithe is being...
It's more frequent than niggas, yes.
before useme umekatiwa, we angalia your relationship with your phones and your girlfriend.
Yeah.
Kama mna feel insecure juu ya simu zenyu, addressini hiyo. Usiangalie nani anakatia nani ama nani. Address I'm feeling insecure about your phone and what you do on it. That's the issue. Si kukatiwa ama kutokatiwa.
Yeah. Ni trust ni kuingia relationship na
Kukatiwa pia ni issue.
Issue.
Hivyo ndo utaanza ati
I think trust ni kila kitu.
yeah, man.
una haya, unaanza kuhaya watu kufuata mtu.
Once umeanza kunini?
But anyway, even me siwezi ingia simu ya dem yenye unaweza dedi.
Yeah, utadie bro.
Utakufa. Utakufa vibaya.
Utakufa vibaya sana.
Ushaona mtu
Check the pastor, he was a nice guy.
he came from a humble village.
Podcasting.
Religious.
Take picha yako hapo mbele, take it.
The only mistake he made was
So they look for the corniest photo of you.
Gym imejaa wase waliingia kwa masimu za madem zao.
Hey.
But generally speaking, I feel that
Sasa ona ule jamaa, exactly umenikumbusha huyo msee wa gym. Ule msee wa gym aliuliwa juu tu ya huyo msee aliingia tu through simu.
Mgani yo?
oh
Ati what?
alikuwa na KDF ama
shit, bro, you got.
What?
ati bibi ya Umo, eh.
Alikuwa bibi ya someone, bibi ya msee wa jeshi or something.
So this guy at the gym was komongaing one of the chicks at the gym.
Is a gym trainer.
Kumbe that chick was married to a KD freaking F.
Alimado mso gym.
Yeah.
Umo.
Yeah, man.
Eh.
Wewe unadhani nani alishinda?
Special forces style. Alimhang kwa kitree, eh?
Kali.
Upside down. Eh?
Pakaruka. Akahang na hiyo side nyingine.
Kielmencha.
Ndani movie.
Alafu akampiga lecture. Chick, are you gonna fuck my wife again, bro? Are you gonna do it again, bro?
Sa no sa.
Hakuna kitu alibaba kama reference ni boy sikia msari tushawati. Wewe ndo unakula kwa sufuria yangu.
Wow. Ndio anakaa sufuria.
But you guys, what do you think of this ownership of private part story? Me, another thing I'll do in my next relationship, yeah?
Yeah, that's crazy.
I will not own anyone's private parts.
Yeah, it is clear.
I'll just own mine.
It's crazy to think you can own someone else's private.
Kwa sasa ukiona anaenda kupea mtu mwingine, alafu unasikia vibaya.
What do you mean kupe?
Si anaenda kupea mtu mwingine kama ule mzee wa gym.
Sinapeana.
Cheka mzee wa gym. Cheka fiti fiti. Aya, aya.
But ownership ni kitu fiti.
What? Hakuna cha ownership.
Cheka guy.
Mkikubaliana, mi naoni yako na wewe unaoni yangu.
Si ownership, ni exclusivity.
Eh, si ndio ownership?
Like mi ndio nakumonga exclusively.
Bas.
But si ati mi ndo na own.
Yeah, I think exclusivity is a better word, right?
It's a better term.
Yeah.
Yeah.
But people treat it as ownership.
Yeah, better term, yeah.
That is the problem.
Yeah, and it's not.
So wanasema mali yangu.
Because
And if anything, uliza bibi yako.
mi sikusema
Kifaa yangu.
Yes, ndio aliengage msee.
keki.
Unauliza huko boys nini?
Hey.
But si alikuwa anakula kwa sufuria ya KDF.
Mi sielewangi hiyo unaenda
Ndio.
Why is he engaged?
kupiga the other person.
No, if it's someone's wife.
No.
Still, ni wife yako.
Si wife yako.
This chick was already married.
Shida iko wapi hapa kwa nyumba?
Si
Shida ni huyo msee
Eh,
uende wife yako.
amedisrespect your mommy, bro, you guy.
Sasa siuache wife yako aende kwa huo mzee basi.
Tunasema upige bibi yako.
Hapa.
Mimi sijasema.
Sijasema, please let it be known.
Tiki wase before that.
You guys inabidi uende ongee na mabrand zako, bro. Check it.
No.
I don't know this nigga.
Please.
Itabidi tumeblur out sura ya mzee.
No, tunasema the
You get kuvaa kofia hiyo.
Alafu unaniwekea voice changer.
Cheki, introducing mystery guest.
No. But yeah, the blame is on your person.
Komonga someone's wife.
You know, this chick could have huyu dem anaweza kuwa kusema kitu to this guy.
Both of you are in.
Maybe akumshow because enyewe huwezi lead na
But this guy did not know maybe he was married.
Ah, true.
hiyo.
Okay, unless
Yeah.
Ati yo unajua husband yangu ni KDF anadai unikomonge.
Imagine you should, if you kama husband wako KDF, hebu lead with that.
that conversation can be polite though.
Yeah. Hey, hiyo ya risky bro.
Bungee jumping.
That's, ama unasema if you're the gym guy
Yeah.
Udish na uende
na unajua ni KDF.
Unajua ni KDF.
Tanzania.
So you know the
Hey, inaweza kuwa tamu hiyo.
You guys, you can bust from here.
danger.
From the utosi.
Utozi.
Because you guys, you're playing with fire, bro, you guys.
And then I'm sure
Alafu unajua umezoea squats. So unajua hiyo za kimataifa quads pale.
Hey. But you get your post nut clarity you guy. Pia hiyo inakugonga
But I
Unaishi na fear.
vizuri.
tell you why, eh? Even after one conversation, there's potential of you still die. Huyu msee akidiscover.
Yeah.
KDF.
Yeah.
Sindio?
Yeah.
Yes. Huku KDF alishikwa by the way, ama?
Na nani?
Alishikwa? Ai.
Hapana, si ilikuwa crime of passion.
Hakuna, alienda kumtafuta umo.
Kati ya karau na jeshi nani anashika nani?
Yeah.
I think.
Mimi siwezi thubutu.
Watu wanafaa please
Please address your home first.
address the issue at hand, which is your wife.
Which is?
Cheated on you, not
Ama kama ni jamaa wako.
No, so you've addressed and said, I'm chujing this mommy, and then you're going to deal with this nick.
Eh. Na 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 na.
Na
Na ya kuna haja kudeal na huyu msee.
I think as a man,
Hapana.
ah. Eh.
kuna that's the ego part where you're like, yeah.
I know it's the ego part, but you're just giving your way to your irrationality that
Yeah, of course. Umse haufai hata
Ufai
issue ni huyu demu yako.
kumwongelesha.
umuongeleshe hata huo
Yes.
Yeah.
msee.
Yes. Kani beshte yako moja tu ya wewe
Yeah.
I tell you why I say,
hivyo, but kani beshte yako
Kani beshte yako, now that's what I'm talking about. Kani mse ananijua na alikuwa anajua.
Ile ama ile umshtue.
you know, you're imagining.
Mwende umpate gym wekelega hapo.
kani beshte yako amekula bibi yako hapo, for sure you need to address it somehow. But don't kill a nigga.
Okay, I haven't said kill a necker.
Yako ndio amekosea.
In fact, let him live without legs.
He died.
Eh.
Yeah, that's a better one.
Ama without a member.
Cheki msee anaingia kwa gym hivi. All right, now today we are doing 10 sets over. Sio man.
Take El Mencho. Fuck, puta. You live without dick.
Namkulisha hiyo dick you guy.
Dick of the dog.
Na balls.
Then you take a photo and make it as your profile pic.
Yo.
Did you watch? There's this video I saw, eh? This cartel guy, you know these runners, the guys who are delivering the drugs.
Yeah.
So the guy, when he's delivering the drugs in the ocean, he was throwing them into the ocean, and then anaenda na wadanganya sijui it got lost. Yeah? So you guys, those cartel guys discovered. So they peleka that guy to that spot, eh, and threw him in.
Kama amefungwa mazipu.
Uliona?
Eh.
Guy.
Eh?
Eh. Kwa ocean alive tu. Hata hajaguzwa, hajapigwa hata kitu.
Enda usitafute.
Unaingia kama scuba diver.
You guys, those guys are crazy.
Yo, eh.
Ah.
Yeah.
That thing is like a cult. Ukiingia huwezi toka, no?
Ni ngumu toke.
Ni ngumu, very hard.
Ni ngumu.
Na pia mnafaa understand relationship ya our say, especially Mexicans with death is very casual.
Hmm?
Like our say ni wanakwanga na hiyo ni like I'd rather live one day as a king than 1,000 as
Yeah.
My knees, yeah.
a peasant.
True, true.
But they're very...
Like our say wanakwanga very with life, they're very casual with death pia. Like our mind kukufa, bro.
Yeah.
But the Catholics...
Like religion zao ukiangalia Catholics uangalie nao kuna hizo wako na hizo cultic aspects of it.
Yeah.
Wanakwanga na hizo sijui night of the sijui
Like a different version.
Cinco de Mayo.
Yeah.
Cinco de Mayo, night of the dead, nini.
Of the dead. Yeah.
Like their relationship with the dead is very casual to ni kama tu unatoka hapo unaenda tu nikite.
Yeah, it's just another place they go. Yeah, it's not ati uski mbaya, eh.
So gangsters...
There's no finality in it.
So drug scene ya Kenya is not that brutal.
I don't think so.
I don't think so too.
You can't believe you're a member. It's more polite.
Remember you had Durban poison.
Bana.
But I think it's bad. Ni tu venye labda we don't know about it.
Skunk.
Yeah, about the hard drugs that
I think the harder ones are worse, I think.
yeah, I'm sure the harder ones they have.
The cocaine and all that shit.
Heroin.
Allegedly.
Which is the hardest drug? Mnakumbuka ile ship ilishikwa na ilikuwa meth.
Viagra.
Wapi? Off the coast of Kenya.
Viagra.
The hardest drug.
The hardest drug.
Viagra, okay, nice. Hiyo mimi nimepata, nitakupea.
Nani alipiga watu?
Okay.
Si kuna hiyo ship ilishikwa ilikuwa na sijui
Share.
Off the coast of Kenya.
meth. Yeah,
Ilikuwa kama ilikuwa cocaine.
Ilikuwa cocaine. Ile yenye ilikuwa na salt.
One
That buried it into the salt.
hiyo hata ilikuwa inaenda Spain, hiyo ilikuwa ya Kenya. Kuna yenye ilishikwa on the coast of Kenya.
ilikuwa cocaine. Eh, na meth.
Inakuwa cocaine.
Ilikuwa meth.
Eh?
Kuna meth ilishikwa na like the Navy or something.
Oh, okay.
Wakaifanyaje? Wakaichoma.
Walismoke ama?
These niggas burn it.
I think walichoma.
Yeah, and you're like, sasa, okay, you're burning a shit ton of drugs. What does that do to the air? Manyoni huko zilipepea yani.
Oh, nilikuwa nadhania why is user responsible?
Eh. Ushaona ile BBC reporter akiget high on.
Mnapata meth ya GOK.
Yeah.
On
I think meth they can do, they can discard it, but bangi.
Yeah.
umenikumbusha ile movie ya Cocaine Bear.
Yeah.
Fal.
Oh, nah. The cocaine is in the bear.
It was based on an actual story.
Yeah.
Yeah.
Like a bear got high on cocaine, came on a rampage to area fulani.
Oh, bro.
Terrorize wase.
Yeah.
How did you get into the cocaine? Oh, it's an actual bear.
You got.
Yeah, like bear, actual bear.
Yeah.
Shit.
Today I've not gotten any of your movie reference.
Cocaine Bear hujacheki? Movie ya last year maybe.
Umewatch Escape from Sobibor
Hiyo nimeona. Hiyo unaweza piga. Take over wakatoka mbio towards the fence. Hiyo unaweza piga banta mzee.
na Apocalypto.
Hiyo nimewatch hata
Eh, Apocalypse.
Hey.
juzi.
Umeona?
Yeah.
Ah,
Passion of the Christ.
eh.
Ah, hiyo nimeona hiyo.
Titanic.
Ah, mwali. Nililia hiyo.
My heart is on.
Take it here far.
Oh, yeah.
Take me.
Ungekubali kudedi you guys.
Cheki msee akisink, cheki.
But kulikuwa na space mazee kwa hiyo You guy.
Yeah, there was a lot of space.
And then kulikuwa na zingine zimefloat. Ungechukua ingine.
Yeah.
But movie ingeisha poa hivyo. Angechukua ingine.
Some emotional
Check, you know, dedi tu ndo movie ikuwe na ending poa.
Die.
Kufa tu.
We bana, yeah, some other more sad news, maze. There was this nigga huko in okay, I don't know what he is. But there's this guy huko Syokimau, he jumped off the building, bro, hapo Gateway Mall. Fence maze ikam decapitate into half, bro.
Damn.
The Strathmore student, maze.
Strathmore.
Yeah, bana. Sijui alitokaje hapo hivi mpaka huko Syokimau.
Ni kwake kwake ama anaishi na familia?
Gateway Mall.
Gateway Mall, si Gateway Estate.
I went to the mall.
Mall tu, yani alisema
Have you heard anything else about it?
No, I just know he's from Strath and I haven't had any other news. Okay, there's a name which I wouldn't want to say.
Oh,
His name?
Yeah.
Oh, okay, don't.
Mtu anawatch ajui alafu aanze kucollapse penye yako.
Okay,
Unaona
So yeah, man, this young Nickers, maze, Bash and I were telling guys on radio too, if you feel something, say something.
Yeah.
Please.
No, we were saying ni a man must cry.
Mnaandika mwingine alikuja radio akasema maboy wanawakulia.
Ami kulia muhimu bwana.
Even in front of your folks and your peeps. Ama private.
Ikifika usiiweke.
Yeah.
Yeah. Itoe tu.
Itoe tu.
Props to you, yes.
But wase wajui wewe ndio ulikamia show yetu.
Ulianza na light skin nika.
This guy is really giving the wrong answer.
Unajua
Cheki, usiseme hivyo, sema kitu kingine.
Lakini bado ukijiwekea tu sasa waona mashida zinatokea.
Yeah.
You can cry in private.
Zi, Kisiangani alikuwa anasema, unaona tuseme kitu imehappen hapa, si ndio? Ama msee amefanya kitu imehappen. Emotions zinakuja saa hiyo.
Yes, hiyo.
So Kisiangani alikuwa anasema unafaa uimeze, uji-excuse kiasi wadau.
Yeah, mimi na
Uende hapa ulie, alafu urudi.
Okay, Pia kama hutaki, kama unataka gangster points baki sawa.
Mm.
But itoe some up. Yani itoe tu.
Itolee mahali. Doesn't have to be in public.
Cheki.
You guys, when was the last time you lied, bro?
Hata sikumbuki bro.
So you're not practicing your lips.
Nilikuwa na show.
Asijakuwa na shida kubwa hivyo. Since in a while, thank God.
Amen.
Bro, you guys.
Shida kubwa but I'm a big advocate for crying.
Juzi nikienda job hapa Mbagathi, it was actually just day before last. I saw some mother being sideared by some other mothers who look like her daughters. Older though, to cross the road, you guys.
Yeah.
Kumbuka my mother, you guys, nikaanza kulia hapo kwa gari.
Si ndio? You see Si ndio?
Cheki.
Haukupark kwanza?
Zini, sikutaka kuchelewa.
Mbona upreach ni yako? Cheki, wacha tu nilie on my way.
Sikutaka kuchelewa job, you guys.
Itoe hapo hivyo.
But I felt pretty sad. But now this guy was saying sijui mbele ya watu hii, sijui unaanza
Kwa sema
Ah, okay.
I don't think that's
unalia tu place yote tu.
But if it's emotional,
as you guy, man, if you're a man, bruh.
Roman kazie hiyo shit.
hakuna man.
Fungie hiyo kitu guy.
Jojo hujailia.
Kuna certain instances maybe unaweza like kama imekupata yani
Mi ulia but
Yeah.
uncontrollably.
Alafu ni kitu crisis. Ama?
Just lia tu.
Yeah.
yeah.
A serious thing. Not that sijui kuna tenda ijaingiana unaanza majonzi hapo kwa sitting room.
Watakucomfort tu.
Cheki mama yenyu.
Unajua huwezi anza kulia before afike.
Cheki watu wewe, cheki.
Cheki.
Fuck you, dad.
Mwambie harakishe ndo nianze kulia. Si lazima kila mtu afike. Huwezi.
Hapana.
You guys, that is some bullshit.
Nilikuwa na washow mi nikiwa primary. Like hiyo ilikuwa like the first time nililia like ile ni ya ile ya
Ile loudly.
Me.
Ile paka.
yeah.
Cheki.
Makamasi.
Na ilikuwa ni kuna msee alikuwa amechoma dom.
Mhm.
Alafu sasa tulikuwa tumeshikana mkono tukiimba. So kila msee mwingine alikuwa analia isipokuwa mimi. So nililia ndo wasiwasi dhani ni mimi nimechoma dom.
You must really waste my pity.
Bana, hata mimi nilikuwa
I was really looking at you in a
Ah.
But si mimi nilichoma dom.
different light.
Ah.
We were not Chomadom Primary School.
And bana,
Damn.
Unajua msee alikuwa anachoma dom kwa nini?
msoma huyu.
Actually nilipata naye nikiwa LD juzi.
Kwani ulimjua?
Mhm.
Na hukumsema?
Yeah, sini afterwards.
Aliexpeliwa.
Na alichoma dom mbili.
Oh.
Alikuwa expelled.
Yeah, alikuwa expelled. Alikuwa
Eh.
Ako extinguished.
anachoma juu.
Sorry.
Alichomwa.
Itabidi tulie after hiyo joke.
Crickets. He's sorry.
Kulikuwa na ni kitchen staff wenye walifutwa job.
Mhm.
So walikuwa na feel vibaya juu walifutwa job, wakaambia msee akichoma domo atamunulia PS2.
Mhm.
Ai.
Bro, kitchen stuff.
Yeah.
How would they have a problem?
On a PS2.
I think hizo ni maswali.
Did he ever get it?
I think alipata P3.
Cheki mzee na PS2 yake, cheki. P3 ni kali, bro. You guys, that's funny, bro. You guys, when was the last time ulitoa majonzi?
Msee anakaa ni kama amelia tu juzi wala.
Ukabubujikwa.
Yenye si ya
Hizo macho ni white, ni kazi imeoshwa.
I think last week.
Oh yeah?
Yeah.
What happened?
What had overwhelmed?
Yangu ni ya nini, withdrawal from drugs.
Paka ukalia, bro, you guys.
So my mental,
Unazimisi hivyo kwani?
Yeah.
Cheki mzee akiangalia chupa ya kesi, cheki.
Anaangalia hata ni picha.
I don't know what happened. Something emotional and then I just balled out.
But you ever told us the way when you watch on your drugs initially,
Nilikuwa na Elina hapo, you guy.
Uli hug, eh? Thank God, it didn't
Vibaya sana.
Oh yeah?
lumber your face.
I think it can detect you're going through something.
It sense.
So
Unadhani imekushukishia as a man?
sidhani.
He didn't call you a bitch the next morning.
No.
Next time ukini hiyo ndo inakutembeza.
Tulihug tu.
Sikienda mbele.
You guys, umeona hii monkey inaitwa Punch, the macaque.
Hapana, hiyo ni gani hiyo?
Kwa hiki sema tu umeona.
There's a monkey.
Ataendelea kuuliza until
There's a monkey. There's a monkey in Japan, in the zoo.
It's pretty famous though.
Ehe.
All right?
Yeah.
So it's a baby monkey. Ikienda kwa hizo monkey zingine zinai reject, zinaiambia ishie.
Ilikuwa mamake pia ili reject.
Yeah. So you guys, hiyo macaque iko na ki, they gave it a plush. Is it called a plush?
Plushie.
Plushy monkey.
Yeah, like a doll.
A doll. So mazi ikifukuzwa kutoka hizi monkey zingine inaenda na hug hiyo monkey, bra, you guy.
Inaibeba kila mahali.
Hiyo fake.
Mana, you guy. Hiyo kitu mazee inaweza fanya ulie, bra.
Ndio.
But kama umejificha.
Interesting. Lakini lazima kuwe na do at least kwa account.
Unaji excuse kwanza.
Huwezi lia kama umesota.
Check, kiasi Koigi nimeona video fulani.
But you guys, unajua, those toys have sold out.
Hey, that's because of that story.
Hapo IKEA. That's it. That, yeah.
So hiyo monkey na benefit aje?
Hiyo monkey imeenda. Si wase wana follow up, unaona.
Imeunite people.
No, si hiyo wase wametengeneza do na hiyo monkey kuteswa.
Wase wanaenda kwa zoo. Yeah, hopefully wanafuata hiyo story.
What do you mean wanafuata?
Sasa hii inapatia ngoma nini?
Better food.
Wanafuata hiyo story kuona kama ita-acceptiwa na the
Wanaipea kwani gold bananas ama?
Sasa kwani wadhani zinaweza soma akili zetu? Bado itaachwa nje.
Eh.
Na nani?
Hao wanajua kwa nini wamemtenga.
Maybe ilipiga joke mbaya.
Lakini
See, but maybe wakiona na better things watakuwa accepting.
Kama do.
Ka bananas, apples.
Ama followers wa hiyo monkey on Instagram. Take wait, to accept hii monkey iko na ma followers mbaya.
But sasa imagine how bad it would be. Yaani watu wamekuja juu ya vitu uko nazo alafu ikiisha wanakuacha tu tena.
Just because of you.
But human beings, why are they drawn to such things so fast?
Sop
Ama guys are looking for feel good stories.
No, it's a touchy-feely thing that sees you, you see yourself in this monkey, you know?
Yeah. Okay, mi nilikuwa accepted lakini.
Oh, okay. Yeah, mimi niliona venye wife wangu alinichuja.
Unaona plush.
Kuna kimbia una hug nini?
Cheki mimi. Hey!
Eh.
Cheki Kionyi.
Ah.
Cheki.
Umesema hiyo story ya monkey ukanikumbusha a while back kulikuwa na ile story ya penguin. Sijui kama
That was
Penguin gani?
iliwahi kuja to your
Which one was that?
Ilipata kapata partner ikicheat, si ndio?
Okay, who's telling the story?
No, hata si partner ikicheat.
Wa?
Okay.
Yaani
Tuanze na hiyo na kicheat.
Sorry, go ahead.
No, hiyo ya partner chick nimeona.
no.
Ili hapa.
No, there was a penguin that ni kama colony ilimkataa.
Mama na zote.
So penguins, yani colony ikikukataa ukiwa lonely, unaenda tu into the mountains ukufie huko mbele.
Oh.
Oh, so kulikuwa na picha ya hiyo penguin in the horizon.
Damn.
Nilikuonyesha hiyo ni
Yeah, oh yeah.
Penguin in the horizon.
penguin and then mount.
Sasa mazee ime
Wewe ndio ulinionyesha?
Eh.
Si algorithm.
Zi mi algorithm ilikuonyesha juu
Si algorithm claim. Cheki ni mimi nimekuonyesha, si Instagram.
ukienda Instagram ukirepost
So
Ati?
si inaonyesha watu wako.
So yani from that small ka thing, watu
Okay. Yeah, I saw that.
Getting your
wakadeduce a lot of things. Oh, this is life, you should follow your own path.
Live.
Yeah.
Oh, you should sijui,
Fuck bitches.
To death.
oh, if your path is the lonely one, that is the one you should take.
When
Yeah.
Oh, nini, I think it's the same story.
Hiyo ya George, eh? Hiyo ya George ni penguin fulani, eh?
Gani hii sasa hii ati?
Ilifika mtaa, you know penguins mate for life.
Ziko na keja.
Eh. Kafika Ronga you guy. Ikapata mse wa gym jo na nini, penguin ya gym na penguin yake.
KGF penguin. That is fuck.
Zikaanza kupigana alafu ikavunjwa msee.
Penguin onyi.
Yeah.
Eh, iko na madamu.
Ilivunjwa after kugongewa.
Yeah. Eh.
Iligongewa na ikagongwa.
Ilikuwa moja hata.
Yeah,
That was the saddest thing we shared in my life, you guy.
there's no bigger evil than that.
So hiyo penguin,
Upigwe na msee anakugongea.
I think hiyo penguin ndio ilipigwa hiyo picha sasa.
Yeah.
Hapa.
Ikienda kwa mlima.
Ikiwalk kwa kidai kudai kwa ma mountain.
Heri iende ikufe huko.
Take it, fuck this shit. Take it. But you guys nilirumia hiyo penguin. You guys, na hiyo dem, eh? The sad part was hiyo dem ilichagua the new Nick.
Alisimama na eh.
Sasa si ni Nat Geo. Ni Nat Geo, you have to choose ule mwenye one.
The stronger, yeah, the alpha.
Oh yeah.
Uzuri hawa ni penguins. In the real world, you understand the
We are not even different. Si kulikuwa na ule mse pia Kenya alienda akafukuzwa na bibi yake na the new nigga.
It's the same. Uliona tumia hiyo video ya msee akivunjwa.
Unakumbuka hiyo story?
Eh, huko Lang'ata.
Bana. So the new guy mazee ni mbigi. So msee, I think wife yake alikuwa na huyo boys ama.
Eh.
Wewe piga hiyo story, mbona una sikumbuki mimi
Si wewe ndio unaipiga prime. So there was this guy went back to the house, but now this chick had a new nick. So this new nick alikuwa na manhandle hapo nje ya gate.
Damn.
Cheki, enda home bana. We.
Ah.
sitaki kuumiza.
Enda we. Cheki watu wako wako hapo.
What are you wangu jo?
Bibi wewe ngoja, ngoja utaona.
God. That's grounds for
For learning jiu-jitsu.
hiyo ni ploto or plot.
Who is Ken Beda when you need him?
Ah, mi unajua mi namwachia tu.
Okay, we are back to square one with this saga.
Namwachia tu watoto sasa.
Si ndio?
But kabla umwachie una watoto.
Sasa utafanya here's the thing.
So utadu
Si huwezi
Your life is
Umepigwa.
mwachia watoto, bra.
threatened.
Uingie upate wamebebwa hivi na misuli.
No, okay, obviously hawezi ingia.
Wana hang kwa hizo biceps.
Biceps hivi.
Okay, wakihug yenyewe mimi na wao. I'm like, fuck them kids.
disown.
Fanya nini?
Unajua makosa ni sawa, wife amemchagua, but watoi pia wanampenda.
Watoi sasa, last nail in the coffin
Watoi wako. Cheki
Bruh, yeah,
hapo.
akirusha watoi wako.
man.
Kuna boy yangu fulani who's divorced. Eh? So the wife has sort of turned the he has three daughters and one dude, one boy. The boy is the last one. The wife has sort of turned the daughters against him, but the boy who's the youngest is just fighting to have a relationship with
Against him.
Man, love that kid like none.
dad.
Hata umjui.
Yeye ndio ana call budake,
Nasema I would.
Oh.
anasema, "Me, I want to be with dad." Ana call dad. In fact, alikuwa anauliza dad, "Dad, I thought you're the man of the house.
Wow.
Why are you just accepting?" Take him there. I'm the man. I'm the man.
Mimi ningekuwa na gym kesho.
Mbaya sana.
Take him, guys, take him.
Mi ningeifanya long term torture. Nafanya huyo mtu yeye aendelee kutesa huo msee
No, there's no chick. There's no new nigga.
forever.
Oh, it's just the
But I think this is what guys normally say. They say, "I'll just live my life, and hopefully when this story turns 18, they'll know, they'll make a choice and come visit me and get to know me."
Yeah, they will make yeah.
But sometimes you're poisoned vibaya sana paka.
Yeah, even then you don't want to see them.
These toys don't even want to see you.
Yeah, true.
Remember my mother used to tell me very nasty stories about my Zaks.
Hey.
"Cheki, unaona huyu papa wenyu?
Eh.
Cheki me, amefanya nini?"
Zee! Spreading propaganda.
But when you grow older, you also understand both of them.
Yeah.
Like, my
Yeah.
Hiyo stuff ya marriage, man.
mother is pitying her own issues, my dad is pitying.
Yeah. Yeah.
So you get to understand them.
Yeah.
Hey, madhe, budangu akitoka. You know my dad was polygamous. Akitoka kwenda hiyo keja ingine, ai, madhe anachoka. And it was every week.
Damn.
Cheki madhe, cheki. Cheki msee na vitabu zake, cheki. That's it. That's normal.
Anaenda kusomesha wale watoto wengine.
Yeah, man. Anyway, you guys, so unasema insecurity imekubother sana, history ya insecurity.
Yeah, ni relationships, huh?
No, in Kenya.
Oh.
Watu insecure.
Or both.
Security KE.
Nothing is safe, even your heart. No, si nimekuwa nikiona video jana, nilikuwa na kushow kuna business woman fulani, is it Kirinyaga ama wapi, aitwa Rose. So I think like 20 guys wameingia kwa keja yake.
20.
Yeah.
What?
20 niggas.
Where?
Let me pull up that story because I think hiyo 20 ndo mmeanza kufocus on.
In Kirinyaga.
Ah, we sema tu, usi pull up.
No, niko nayo tu hapa dakika moja actually.
Si pull out.
So wameingia kwa hiyo keja wakapata gari yake fulani. I think it was a Lexus, a very high end 20 million 20 meters ni.
In Kirinyaga.
I have the story here. Car, and then instead of stealing the car itself, they decided to strip it. So ndio hii, a gang of over 20 raid a home in Kirinyaga, vandalized a 35 million Lexus to a shell, cut away nearly with all movable parts.
Shit.
So where do you sell parts of Lexus? Because I don't think there are very many.
Si Lexus ni.
Ai. Ma auto shop, ma huwezi kosa msee wa Lexus ana ai sidhani.
So maybe walikuwa na order.
Ai, hao walikuwa.
Unajua sasa wanafanyanga pre-planning.
Kama ilikuwa za scrap.
Eh, opportunistic tu.
Yeah.
Lexus parts for scrap.
But hawa sasa wameini professionally.
Oh, professional.
Like hiyo haikuwa ati
Ah, hiyo nayo hiyo ni order.
Job,
hiyo ni order.
It has to be an order, bro.
But that's crazy.
But can you imagine 20 niggas, you guys?
That's the only thing they took.
In your compound.
Yeah.
Yeah. I think parts of the car, I think waliingia wakamfunga or something.
Parts of the car.
I don't think they did anything to her specifically.
But yeah, how Sapere is having 35 million cars in Kirinyaga?
Yeah,
Niko Nairobi lakini yeah,
Is it a sapere?
the caretaker says the gang overpowered him before taking their sweet time in the shocking robbery.
Kirinyaga, bro. They even komonga in the chairs. Check it.
Oh.
Okay, dry humping, not komonga. That's how much time they had.
Kwambia.
Dogi ilikuwa wapi?
Kwa depressed.
Hiyo ilikuwa threatened labda.
But mbona caretaker solo ndo alikuwa amebaki kwa hiyo keja?
Cheki dogi, cheki. Eh?
Hakuwa na watchie, hakuwa na nini. Si caretaker anasema walimu overpower yeye.
So maybe she wasn't even in the compound.
I don't think she was.
I think the caretaker with
Kama watchie hakuwa, si watchie ako part of this deal.
na inaweza kuwa ni
Obviously, atakuwa.
Okay, yeah, this.
Wataokota caretaker na uchi.
Kama ile Mercedes ilishikwa on its way to ni Tanzania.
Ilikuwa
Ilikuwa imeibiwa kwa yard fulani huko Ngong Road. Yeah, I think ilikuwa ya 20 meters or something. Si watchie pia alikuwa amedisappear.
That has to be an inside job. You guys, in my shags there was a time magangsta waliingia wakaingia keja bro wangu, eh? You guys walifyeka kila kitu ndani ya digs.
Wali dismantle sofa.
The worker, so the worker. You guys, unajua
Check this. We are selling these sofas parts.
Wakachukua all movable parts.
walibeba sofa wakaacha nini?
Cushion.
Cushions. That's crazy, bro, you guys.
Yeah.
I think walikuwa na order.
So caretaker alikuwa anasema hakusikia.
Walimhamisha tu.
Alikuwa amelala, ndio wanasema.
Sikusikia kitu chochote kikifanyika.
Ndio wakamsongesha wa kitanda yake wakamwibia mattress. Yo, unajua sisi home after, because my mother and dad got married later on. Like obviously they never did a ceremony. So they actually did a ceremony where my dad went to my mother's ocha nini nini, and then there was a whole party. Now the next night mazee wezi wamekuja, all the gifts.
Si ndio hao walikuwa wanatembea.
Hawa wasee walikuwa natembea juu nimeenda huko aftermath. Hasa walikuwa natembea, mazee anauma chapo moja anatupa. Anauma ingine, like food, everything, all the gifts
Wow.
Yo.
gone.
Yeah, that's fucked.
Yeah.
But hizo chapo ndo ziliniuma mazee, juu zilikuwa na carrot na malenge.
So ulikuwa unaziokota ama uliziacha tu hapo? Because kuumwa mara moja si mbaya.
But ziko kwa floor.
Unajua hizo ma
Cheki nikizipiganisha.
Hizo ma ants, cheki, these guys are horrible guys, bro, you guys.
Yeah, but that was a ni msee alikuwa kwa hiyo harusi, akaona all those gifts na akakuja
Hiyo bash. Wale
Akatake na mbogi.
akaround tu.
opportunity.
So hatujai jua ni nani, but that was quite sad mazee.
Yeah.
Yeah.
Mpaka sasa hatuna vikombe za wageni.
Bana.
Yeah, you guys, that's screwed up.
Hey, that's
Iliibiwa hiyo vikombe.
Itabidi wewe umari mazee so that we break
mad.
Ipate vikombe na vikombe.
that curse. So ukimari hivi, hatutapeleka vikombe hiyo time.
Vikombe.
Oh, utangoja
Tutazipeleka kwetu.
Chini ya maji.
after one week. But si kwenyu pia wase wameiba. Sasa kwenyu ni safe.
So hawatarudi.
Big brain.
Ashamalizana nayo place.
But can you imagine wasembao wakiingia ukiwa man, unaweza shtuka you guy.
Yeah. Bro.
Yeah, that's no, you feel when my bro's house was violated, it wasn't my digs, but I felt you feel violated,
Even if you're not there.
Yeah,
bro.
The fact that kuna wase walipitia tu
20.
Yeah.
hapa.
Yeah.
Hiyo ni kama open mic on a Wednesday jo.
Man.
Aje, oh, wase kupitia keja yako.
Wasembao.
You guys, when you guys moved to Juja, were you guys, because they normally say when you build a house, most of the time the first a few hiyo utakaribishwa na
Utakaribishwa.
Utakaribishwa nyoa kwanza kwanza.
wezi. Were you guys ever robbed?
No, no, no. No, no, no.
Nyinyi ndo mlikuwa mnaibia wase?
Could be.
Maybe. But I think walienda huko, it was so remote.
Before.
It was so remote then, so hata
When wazazi walikuwa wanaenda huko.
But hapo nini, kuna boy yangu huko mbele alikuwa anasema vitu mbaya sana zilikuwa zinafanyika huko Gatundu.
si tuishi Gatundu though.
Gatundu is
But it's on the way, bro.
Yeah.
Sasa
Yeah.
So pia on the way.
kwani wezi watakuwa nasema.
Walikata ada ya ng'ombe yetu.
Ai.
Yeah.
But yeah, must be.
The boys
No, but yeah, it's
El Mencho there cutting. I think hao sasa walifanya El Mencho kitu.
The boys alikuwa nasikia.
They can cut the udders of your cows, puta!
Sasa wezi waliingia kwa keja yao wakapata maid akipika. So si wameanza kuibia maid wakampata na kabambi. Hivyo ndo walijua wezi wako. So walichukua hiyo kabambi wakarusha kwa ukuta. Hii ni nini? Next time nunua simu ya maana.
Yeah, that's fucked.
eh, but it's serious.
Wait, but then you guys, you grew up in Nax.
No.
Where did you grow up? Where's your shags, bro?
Shakahawa. Wewe tu umeona tu Nax.
Sijui mbona nimefikiria Nax.
Hii ni county profiling.
Yeah, imagine.
Wewe ni mzee wapi?
Hey,
Ni msee wa Nax wenyewe.
Ah, mimi si msee wa Nax, si msee wa Nax, lakini
Last time akutuambia wewe ni msee wa Nax Vegas.
ai, hapana, hapana, hapana.
Ukiwa una deny kwenyu. But huwezi kuwa msee wa Nax because your teeth are white.
Please.
Nilikuwa na dem fulani anaitwa Agnes kutoka Nax, mazee alikuwa na meno brownest.
Kujia huyu, sio mimi.
Cheki.
Unamwambia usismile kwa picha.
Cheki mi tutamunju leo.
Picha ni
Cheki mimi, cheki.
So,
tunamwachia shingo.
You guys, where did you grow up?
Yeah, so now Ushags ni Murang'a, but I grew up in TZ.
That's where you grew up?
eh?
Hey, Kaka
Yeah.
Mavoko ama?
Kaka Braz, eh?
how?
Dar.
Eh, da.
Ulijipataje da?
I know, like my folks got walipata kazi huko mapema.
Both.
Si unajua tu buda akipata mwingine tu
Moja.
It was them days when men were ruling.
atafuata. Yeah.
The good old days.
So how long?
So all in all, you grew up there. You and your
No, mimi.
From age what?
My sibling was born like after 18 years, so yeah.
Eh? Okay.
Ah.
I've been an only child for most of my life.
Eh, okay.
For real, bro. So old is your small bro?
Yeah.
My nieces.
Mzee una make my assumption leo.
Bro, small.
Si nimepiga
Siulize tu swali.
hapa nieces.
Si unaona?
Hii ni interview ama
Unaona watu wa kucheck simu.
Asi wa kuassume tu.
Watu wa kucheck simu. Haulizi swali.
Asha.
Nimepiga na hapa nieces, man.
Eh.
The small bro is like 15, 16 now. Eh.
Oh, okay.
Oh, okay. Unaishi naye huko Rongai?
Hapana, hapana. Si ako shule
Ako shule.
Kwa high school ama?
huko Merisho.
Oh, Marisha.
Really? What?
Yeah, that's a nice school.
Karibu.
Ni huko somewhere huko past
So mulirudi Kenya lini?
2020. Mzee
Ai.
Juzi.
alifukuzwa.
Just the other day.
Alifukuzwa.
Like that time Magufuli alikuwa na thing against foreigners.
Oh.
So alirudi.
Oh.
Accent yako ya da iko wapi?
Haiko. Sasa the funny thing is mimi niliingia shule ya international.
Yeah.
So the funny thing is okay, I don't know.
Merisho ya huko.
I don't know how to compare. Sasa mimi nilikuja Kenya na accent.
Brooklyn nini? Brookside ya huko.
Nilikuja na Kenya na accent ya Panthre.
Brookhouse ya huko.
Hizo mapepo you guy.
Unaziona? Nilikuja Kenya.
Hii si pepo, hii ni spirit. Hii spirit inaitwa KC.
So nikakaa Kenya na accent ya Panthre bwana.
Juu kulikuwa na Wahindi wengi huko.
Oh yeah.
Wengi in that shule.
Yeah.
Hey, that's cool. Sindio? That you were
You guys, so this Magufuli stuff was for real, bro.
It was for real, wasi wengi walitolewa makazi zao.
Yeah.
Yeah, man.
So did your folks adapt, man? They had to start afresh away.
As they were Kenyans already, so
No, I'm talking about like biashara, work.
they always had things running, so they had a fallback plan.
Oh, nice. You guys. I always tell Basha kuna fall back plan.
Yeah?
Fall black.
All black.
Hiyo joke ilikuwa chini but wewe kumispronounce haijasaidia.
2020 si ni COVID? Isn't that COVID?
Yeah.
Ndio.
Shit.
Yeah.
So umekuwa Kenya for 6 years.
Hey.
No, not really.
Like,
Nimekuwa like wamenisomesha tu Kenya the whole time. So I was just traveling back and forth on holiday.
Oh.
Yeah.
oh.
So ulikuwa shule gani?
Oh.
Raiman ilikuwa St. George's ya Nax. Sasa hapo ndo Nax natokea.
Kumbe alikuwa right.
Yeah.
Angaiza manze umemeet the allegations.
Hapo ndo nilisikia.
Alafu high school hapa Sunshine and then Strath.
Oh,
Ulikuwa Sunshine.
Yeah.
Then sasa hii kiti imekaliwa na nini, the whole trilogy ya Moi.
Yeah.
Wacha ujinga.
Why do we keep attracting them though?
Sacho, Kabarak, Sunshine. I think
Yeah.
Yeah.
finally.
Yeah, that's polite, you guys.
The Sunshine Podcast.
Maze kama Thanos nimeweka mania.
Tondo complain wachelewa
Labda useme the Moi podcast.
Wait, so shida ya Magufuli ilikuwa gani, bro?
I really do. He was really into uplifting Tanzanians.
Yeah.
Yeah, like watu local. So yani hata wasi walikuwa na hata ukiwa na biz wanapea msee.
Kuna boy yangu alifukuzwa, alikuwa hapa downstairs all the time, manze. Akirelax. Because he didn't have anywhere to go. You guys. He used to work for one of those telcos huko in TZ. Cheki, hatutaki watu wengine wakuje watumie vitu za Tanzania.
Yeah, he was that strict.
Haya, kuna shida gani kwa hii soko?
Alikuwa anafanya nini? Bongocom.
Cheki, muende mtumie choo ya kina KOG.
Wow.
Kwa sababu si wa Kenya. Warudi waende international school zile za Kenya, waache kutumia shule za Kitanzania.
Umse ndio alikuwa na test mapopos for nini? For COVID.
Yeah.
COVID, yeah.
So ilikuwa unakohoa kwa hiyo popo kwa kuna COVID.
It's fucked up.
No, yeye alituma sample ya fruits.
Zia wana sample.
Kuambiwa.
Alituma hizo sample za fruits huko.
Nduta is really getting my jokes huko nyuma, you guys. Mtu unabaka hapo. I think you're the one I need, you guys.
Malo hanging.
Malohangi kama hizo popo.
Kapopo.
You guys, man. So is it true that in TZ you pay rent for a year? Or 6 months?
Okay, siko sure.
Because kwanza kulipa rent.
Siko sure. Mi hiyo time nilikuwa mtoto wa mtu.
Wanaishi.
So hook me up with your dad nimuulize hizo swali kwa pod.
Acha naweza mleta.
Yeah, but unapiga pod moja bombo clip na yeye hapa.
Tuuliza budako kama yeye ni wanax pia.
Lakini hapana, wewe si wanako.
Basha kwenda Da ukiwa TZ?
No, mimi nilienda Arusha.
How far is Arusha from Da?
Eh, far.
I think unaweza fika Moro.
Okay, sawa.
Ndio.
Finally, after 1 hour 45 minutes.
Never give up. Never say die. Ah, you guys, we can close up this podcast now, you guys. Huh?
That's on the coast. Arusha is just here next to our border.
Arusha ni kaa Kitale.
So unakata across the whole, si ndio?
Okay.
Ama ukusoma hata country kidogo.
And then the
Kwani huko wanafunza geography huko?
Tuseme.
you guest anakuwa harassed.
Mi nilikuwa naishi, guys. Please.
Yeah, man. So you got YouTube, maze.
Yeah.
Do you post on YouTube, bro?
Hapana, hapana. These are things we are aiming to start.
Oh.
Mbona, Brian, you're killing. You know YouTube Shorts pia unaweza monetize.
Ndo sasa ndo nataka kuanza na hizo and then we go to long form content.
So mbona hujaanza all this time? Wewe ni legend.
Life. Life gets to you.
Oh, madem. Yo sana sana life too. Kuchapa.
Nimesema naishi tu. Okay, umesema Grace ni flexible but tu. Naishi tu.
Okay. I think YouTube Shorts has some money now.
Naishi tu. Yeah, soon, soon, coming soon.
Oh, so on TikTok mostly.
Huyo ndio demango alikuwa ananishow.
Yeah,
Instagram.
TikTok na Instagram.
Okay, mimi ndio nilikuwa namshow.
Instagram una monetize? Is it no.
Eh,
IG unalipa?
yes.
IG?
Na partnerships.
Oh, yes.
Oh, okay.
Brands.
Partnerships.
Bruh!
Yeah, brands.
Yeah.
We thank God, we thank God.
No, but me, I love your consistency, bro, you guys.
Nilikuona kwa hiyo nini? Hiyo the bag ya hiyo brand ingine.
Oh, see the bag.
Kwa
Gani ile Hunters? Ile Hunters, so walikuwa na Twitter tu watu wenye
Hunters zinakupeleka aje manzejo?
Oh, the bag.
si the bag walikuwa wamepatana na Lizni at the time.
The Hunters bag.
Oh,
Oh, DJ Lin.
oh, Lizni.
DJ?
Lizni.
Yeah, shout out to her. She's doing really well.
Iliweza manze.
Yeah, she's doing really well.
She's Kenyan.
Yeah.
So what's the setup of that stuff?
Lizni.
Like, it's they're a joint and then they're recording. I mean, it's during the rave itself.
So the first one was at Burudani address in Juja.
Mm-hmm.
So wakatweet
Oh, Juja.
Finya Juja
Juja.
Senior cricket.
massive.
Yeah, so wanakuambia tu itatokea, bring to the hype na yeah.
Oh, okay.
That's basically the whole premise of hizo mamix.
All right.
Juu wao wana provide pombe and sherehe.
So ulikuwa unabanjuka.
Ukiniona hapo I try.
Enda uangalie yeah.
Utaona imagine, oh yeah?
But kuna dollar bill?
Alikuwa anaziondoka, alikuwa
Anazienda?
Yeah.
anazikwenda.
Kuna dollar bill?
Yeah, of course. Si ni partnership.
Sasa wewe si ni,
Eh, ukiona dola mbili ndo
Oh, cool, cool.
but si wewe ni partner wa like Hunters ama?
anazienda.
Yeah.
Like wewe kuna huyu boys mwingine pia anakwanga wafuta, anajitaje. Amewahi kuja kujaribu comedy by the way.
Mtu
Anakwanga commentator wafuta, like hiyo ndo like niche yake.
No.
I don't, nitakuonyesha lakini alikuja hadi hiyo Sandwich Sundays.
Hebu nishow.
Tall, dark hivi.
Dark handsome.
Nani? Bensoul.
Easy. But nitakuonyesha, yes.
Wewe ni show tu, wewe ni show tu.
So si mko like wase kadhaa wenye like ni brand partners wa like ni Hunters.
Yeah.
Ati ilikuwa ya kwanza alafu?
Hiyo ya pili tukaenda Tigoni.
Damn.
Okay. But you guys, me, I'm happy for you, bro.
Ah, we thank God.
Hizo ma partnership and all that stuff.
We thank God mazee.
I feel good.
Yeah, tukikuwa
More mkiwa huko nje, influencer managers, clients, leteni makazi, leteni makazi. Yeah.
Na mi si mbona hatujapata kazi.
Pia wasee kazi. Please. Please. Kila mtu, we all must eat bwana.
The cake is big enough.
Yeah.
Although you ameacha drinks.
Nani?
Yeye atakuja tu kudance.
But kwani lazima ukunywe?
Si unaiweka tu kwa nini ya
Kudance.
Lazima ukunywe hiyo pombe yenye umepewa. Si unaweza ipromote tu.
Unaoneshana tu kinene.
Ah, mi am a happy indulger.
Yeah.
We don't discriminate wenye wakunywangi, but yeah.
No, but you guys, me, I think you should keep on keeping on.
Ah, lazima.
Us guys are very happy ukitokea hizi mapod zetu. Zinawezanga sana.
Thank you. Mkiniita niite, nitatokea.
Shukran, man.
Unaona niko wanyama pori nashuka hapa hivi.
Next time we come tutaongea story ya waist beads.
Yeah. Ah.
By the way,
Backless deras.
Cheki akiangalia biashara ya Backless Dera. But then nigga hapo Backless Dera.
Backless Deras.
For the next time.
Yeah, let's close it up now. Shout out to everyone who's come through. Bashir Maze came through very early. Mtu unajua alikama hapo hivi. Mimi nilikuwa hapo down na dish. So akanitumia picha ya hii mlango ya padlock imevunjwa.
Eh?
Yeah, bana. Tumia hapo chini kula ingachapo nimenywa.
Oh.
So nimekuja hapa mbio you guy. Nimeambia wase kwa hiyo place inaitwa Waithera. Cheki nyumba yangu imevunjwa, hata nikimbie narudi.
Shit, that have been get tense, man.
So I came here nikapata kicheka. What's wrong with this young lady? Eh?
Unafaa upost hiyo TikTok.
Yeah,
Hiyo discussion yote.
Si ndio?
Unaweza pata heart attack.
Unaweza seriously.
But ulipata.
Yeah, mild. Got a mild stroke. Taking me up the stairs.
Ulipata.
Nishaona M4 imeenda hiyo guy.
Hata kama hapa hivi kuna lotion zako mbili na microphone.
Unajua ningekuwa na time.
Expose hapa hivi.
Oh, dispenser pia hivyo.
Ningekuwa na time ningefanya nini? Ningepiga hiyo ya mlango because alikuwa amenishaona kula hapa, alikuwa jua sina time. Nifungue, kama ningekuwa na key nipige, alafu niambie ai fanya hii place ikae nikae iko empty.
Ay, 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 ay. Oja angelia.
Mimi singekuja hapa juu.
Angelia.
Ningeanza kutembea towards Kite hivi. Sasa ningekuwa mlolongo.
Ulia penye hakuna wasee.
Cheki mimi, cheki. Ningeenda nianze ku grow vegetables.
Hey, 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 hey.
Like home cook, homegrown, homesteading.
Oh, umeanza tu shamba immediately.
From farm to mouth.
Like food to eat. I grow my own food. I keep a few chicken. Like fuck, nisikuwe na stima ever again.
Hey, Roma.
You guy, ingekuwa noma, bro, you guy. Wait, George, is your back okay? You look like you're uncomfortable, bro.
No, I'm okay, I'm okay. Can we plug some nini? Tumalize.
No, plug yako yote.
Yeah.
First March tuko Lika Library Tigoni, the picnic affair courtesy of Culture Comedy. Get
Nitumie hiyo poster, please.
Comedy Culture.
your tickets at Comedy Culture. And then 26th March tuko na Eden Abdi at the, what's the theater called?
Sunday tuko
Louis
Louis Leakey.
Louis Leakey. So check out tickets at 26th.
26th March.
Ni 26th ama 20, I'll confirm. Just check it out.
Bado wekee kusema kofi ni bwana.
Oh, Pararira.
Bana.
So hiyo show ya Tigoni mazee nitakuwa pia.
Yeah.
Mimi, George na Imogen.
Please talk about the Tigoni show again slowly.
So inaitwa The Picnic Affair. It's in Tigoni, Sunday 1st March from 4 p.m. to 7 p.m. You can get your tickets at comedyculture.hustlesasa.shop. Yeah, tutakuwa hapo na Bashir na who else?
Emoja.
Maina and Imogen. So yeah, itakuwa fire. And then
Please send me that poster. Eh?
Yeah, the Liquor Library.
I'll send you the poster. Yeah.
And then Sato mazee, the Westerner pale mazee, Arnold Xavier mwenyewe.
Oh, Jesus.
Yeah, hiyo lazima nikuwe. I think nitapiga dakika 5.
Oh, yes. Swa.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah.
That's dope. Jana nilikuwa magazetini, bra.
Ndo nilicheki, congrats, big up.
The biggest freaking daily, my guy.
Hey, hey, hiyo ilikuwa kali sana.
You guys, my ex alinitumia message moja refu akiapologize.
So ukasema?
Sema, fuck off, bitch! Okay, I'm kidding, bro. No, but shout out to the guys who came through for that show. Haingeweza kama wasawa kukam. Ndio utaona plug nini?
Ah, mimi nawasalimia tu sana.
Oh, okay.
Kwa jina ya Ja.
Yani, in the name of Jah.
So tunafanya mchanga fulani ya Menjes.
Rastafari.
Ndio hii setup yetu ya simu tumegrow.
So we need to get a professional camera. So we are changing for an FX30.
Lord.
I think say tuko 25 ngwa.
Yeah.
Bakia ngapi sasa?
375.
Ah, ipo siku itafika.
Sindio, eh? Ah, yeah.
Itafika, itafika.
No, but we're getting there slowly but surely. Shout out to everyone who's changaed.
Shout out.
Aya, kulikuwa na hii story ya Aikolo.
Changa please.
It's not tomorrow, it's not today. It's next week.
Yeah, that's tomorrow.
Although I think reservations shaja.
What's that? Oh, okay.
There's a tour to Aikolo. But I've gotten enough emails, so if you send me an email, utakuwa kwa your reservation. Next week on Thursday, not this Thursday. But I'm sure nimekutumia email already. So next week Thursday tutakuwa Aikolo hapo kwa nani?
Sajid.
Sajid. Itaweza sana.
You know.
We have some dope episodes coming through this week. Kesho tunaenda kwa artist fulani.
Yep.
Njogu, sio?
Yeah.
Shout out Njogu maze.
Yeah, so watch out for that. Unajua Njogu?
Nimesikia.
Oh, for real?
Umeona hizo manini zake? Yeah, some dope stuff.
Yeah. Yeah.
Nice.
Friday tuko na nani, bro?
Stanislas.
Yeah, Stanislas on Friday.
Yeah.
Atakuja kufanya live review of hii episode.
Alafu
Ya pod yake.
Cheki, no, tulieni. So hii episode Kenya na feel, first of all, the guest was unenthusiastic.
ni
No, mkisema ya pod inaanza 4:30.
Ianze for that.
Don't mention it in the katikati ya show.
Sana za kuuma na kupuliza. So we love stuff. So we have a nice week lined up. But shout out to you, KOG.
Yeah, shout out.
Big up, man.
Thanks for having me, guys.
Thanks for showing up.
Umeweza sana mazee you guy.
Umeweza sana, you guys.
Yeah.
So see you guys on the next one.
Bye bye. Hiyo story ya nini? Unakata anything kwa hii episode?
That's atakata for sure.
Unataka nikate?
Me, okay, me.
On your own.
Two niggas.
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 All right, all right, all right.
All right.
Bashir, hebu close your curtain, mazejo.
Yeah, true.
Close the curtain.
So Bashir can't read with your phone, huh?
Z.
So when that nigga calls you guy, we are ready to roll.
Stakari hizo nayo.
All right, twende kazi, twende kazi, twende kazi. Kila mtu afanye mic check.
Mic check 1 2.
Niggas.
1 2 1 2.
Yeah, yeah. All right, ladies and gentlemen, welcome to a special edition of
Air.
Ai.
Full House, baby.
Lazima tuimbe mazee.
Yes, sir. Full House.
You guy, mazee.
Aya, toa wimbo, wimbo gani?
Lazima tuimbe. What do you mean ati tunaanza tu hivyo bila wimbo mazee?
Hatuna time.
Oh.
Usilete kompe
Wimbo.
Kwanza
kwanza kwa dem yangu manze.
Ah.
I say
I say usinilete.
Unaimba.
usinilete huyo ni
Imba mse. Yako manze.
Mali yangu maeze.
Hey.
mtoto una feel aje about hizo
Yeah.
Problematic lyrics.
lyrics? Hizo lyrics ni very misogynistic, si ndio?
Yeah, yani problematic.
What do you mean mali yangu manze?
Mane mali yangu.
Ay, ni mali yangu bra.
Ati niko club nimekaa bila tab na mademo na
Ni mali yangu maze. Uliona kwa nilifanyia mali last night.
Kwa sababu
ati napendaga silver badala ya dhahabu.
dhahabu. Lakini wasa wa kitambo walikuwa na rhyme mbaya sana manze.
Lakini huyo msee alikuwa mkali. Bambu alikuwa mkali. Bambu ni mkali.
Aya, bwana Bashir Alaik in the building kama kama mazee. What's up, my brother?
Yes, sir.
Good, good, good manze.
The man on top of the mountain of Ramadan.
Yes sir.
Yeah.
You guy, msana
On a fast.
Sixth day manze.
fast yake yote you guy.
Ah.
Yeah,
Uone hizi lips.
Ako so
Sasa wamekuja wakabomoa mapochopocho hapo nikiona.
in his face vitu.
Ah. Nice.
Sasa mazee wanani test.
you guy, man.
Yeah.
And Nduta is also in the building, man. Nduta mazee tunaonana daily this week.
Daily. Yeah, hii wiki tuko na wewe.
Cheki mimi na wewe, mimi na wewe, nameless na wewe.
We, mimi na wewe. Ayo.
Cheki.
Nameless na wewe.
Ayo. Ayo.
Cheki, it's a Friday night. Cheki.
Hey, everything's all right.
Bado mweka hivi ukajiuliza.
He is a liar.
Mwajiuliza au ma vixen saini mother mse.
Alaya.
My
Hey, hey.
Like HR.
accountant sahi, you guy.
Wako tu hapo 2 and 3, bra. You guy hapo ndio wana hiyo joke yangu nilitoa ya WD-40.
Cheki sasa. No, ndo mimi hapa, unaona hapa kwa nini amenipa juju.
I'm ready for juju.
Cheki namba venye ulikuwa unainamba Rezoras.
Oh.
Ama wainame.
George Waweru is back, mazee, like he never left, mazee.
Yes sir, shout out mazee to the
In the building.
Oh.
You guys have been worried about you,
CEO pale nyuma.
Yes,
Eh.
you guys, man.
sir.
Where have you been, you guys?
Tuko sawa, you guy.
Siku hizi hata ongeangi hata kwa group, you guys.
Tumekahata.
Bana.
Hata tujulii hali.
Where have you been, you guys?
Hata post jo.
Are we losing you, you guys, on this podcast?
Hata Eli, hata picha ya Elina tuone basi.
Mazee.
Yeah, bana.
Man.
Hakuna hata close friends.
I think I'm Nimekuwa straight, you guys, so it's a new world now.
Where have you been, you guys? What do you mean by straight?
Nothing. But yeah, nimekuwa maze.
Niko wapi jo?
Nimewahata pia jo.
Oh yeah.
Ah, uongo.
Nigga, mi siwaoni comedy, at least naona Nduta.
Si tumekuwa comedy.
Sisi tulikuwa comedy the whole weekend.
Sato Sunday.
Siku moja, oh.
Mnaone hiyo day ya kuwa.
Yeah, mi nimekuwa suave, chemi chemi, but also sijakuwa nikitokea, man.
Ah, maza. Ah. Oh, okay.
Yeah.
Yeah.
What's happening, bro, you guys?
Nothing much. Just depressed in life.
Life. Life, yeah.
Have you stopped chopping?
Why would I stop? You want me to get more depressed?
Maybe if you stop, you'll be...
It's the only thing that I'm looking forward to.
I think if you stop, it'll help you to be less depressed.
How?
You think?
Chopping really reduces your...
Even when I'm my happiest, I'm chopping you guy. What do you mean?
Mse ana look forward to akimaliza hii pod aende
Chopping makes somebody...
I say, you
achape.
Chopping, unajua inafanya first unasikia joto fulani weird, demonic joto.
pod, Joe.
Eh?
Bro, kwani
Kwanza on your hand.
Unachapanga na pasi.
unachapa na pasi, you guy?
You got your hand and feel some demonic heat.
Chapa kwa umekalia pasi.
Mse anachapa na
Yeah.
Where?
zile gloves za kuoga.
On your hand.
Oh no, yeah, kwani friction.
Sasa chapa na thermos, you guy.
No, it's not friction.
But then mliona yule mse akichapa na jerrycan.
What you
Huh?
Ule mse wa machaji na
mean?
Elianto.
That guy was komongaing a freaking jerrycan.
manyonye aliweka video.
Hapo kwa
Which is
Mse alikuwa
shimo.
strange because you see the jerrycan is whole local nani.
Wait, hold up. Who?
na komonga 20 liter.
Ngoja kidogo.
Umse wa machaji?
Was it empty?
See.
No, so he was sharing a video.
Ah.
So this guy is lying down and he's komongaing a jerrycan, a 20 liter.
Shit.
In public during the day. I think the other guy is also depressed.
Wow.
Not that depressed.
Yeah, that's a sexual deviant.
Jafika hapo bado. Jerry can't.
Yeah. I'm a jerrycan.
Then you should see that video. If you look at his face, you can see he was concentrating on nutting you guy.
Eh.
Like,
Yeah.
Manze ndani ya hiyo kibuyu huwezi taka kujua.
can you imagine? Unafaa ufike wapi you guy you're komongaing a
I
Yeah.
20 liter, you guy?
won't need sexual deviant huyo.
Alafu mzee achukue hiyo kibuyu aseme, oh, some coconut oil over here.
No, hii ilikuwa imebeba mafuta kama venye mnaona.
Yeah, that is nasty.
Nasty.
Yeah, me, I'm not buying any white kibuyu anytime soon, you guys.
It was a white kibuyu.
Nah, that's disgusting.
Yeah.
You guys, you don't feel some demonic heat after chaparization? When you used to chapper before Ramadan?
You go unafaa uchekiwe.
I think ina depend na technique yako.
Huh?
I think ina depend na intention.
Also,
Unachapanga na intention gani? Unajua lazima unafaa uingie na intention ya kuchapa.
So what's the intention?
And to chapa in what nini?
Si
Is it gentle? Is it rough? Is
damn. It's a joke.
Endeleeni, man.
Alright, tuende intermission.
Tutaendelea. Tuko intermission. Wacha niingie kwanza.
Usitoe suruali mbele yetu, bro.
Cheki, we.
Kwa
Niko sawa, but cheki, that's nini got my
Haya, tuendelee na mangoma. Gani ingine najua?
ambayo si nini misogynistic. But a lot of them I thought you were gonna do ile remix
Uninyunyizie maji.
Bana, hiyo ndo tutarudi nayo sasa.
yako.
Ah, sikuwa nataka kupiga hiyo remix.
Nduta ulilearn wapi kuimba mazee? Unakwanga na angelic voice.
Nisaidie na hiyo someone Oh yeah. Me I didn't learn anywhere, but I'd say kuna siku yeah, hiyo nafaa ni crowniwe.
So ni queen of karaoke.
That's a great voice.
Yeah.
Yeah, I should be crowned if I can. I don't stay long enough to be crowned. Like you see how people win things at the end of the night.
Oh.
What do they win? Like a boti or something?
A bottle of wine, there's places you get cash, places you get vouchers. Yeah, but
Mike.
oh, we're on. I thought we were on intermission.
Uh-huh.
Oh, so me iko siku nishaijua that I can sing without even trying to sing.
Oh, si ana record bado.
I tried to join the choir nikiwa high school, lakini nilikuwaga pia mauru, so hakuniitikizia kuingia.
Yeah, church, you mean.
No, high school.
Oh.
Music fest type thing.
But unaita choir even if it's not for church?
Yeah, there's a
Oh,
Yeah,
choir for
yeah, choir
si hata mimi
yeah.
is just music.
nilikuwa choir, school choir.
Si ndio?
Okay.
Yeah.
Yeah, school choir one.
Yeah. Ulikuwa na 10 ama alto ama bass?
Ah, bass.
Ah, yeah, I'm sorry.
Ba nilikuwa chini, nilikuwa nangoja wasee waimbe.
Oh, yeah, alafu unaiekelea yako hapo juu. Oh, so you ulikuwa
Aya.
Oh.
musical wa hii, si wa sauti.
Ah, sidhani nilikuwa na any of that. Mimi nilifanya music juu ya madem.
Hata mi sijai kuwa na any musical
Madem wa music walikuwa
Oh, wewe unajua madem.
talent.
Nakumbuka desmate wangu music mazee alikuwa na marasa. Mazee nilikuwa nakaa tu nikiangalia hizo, ndio maana nilipata B minus hiyo class.
Alikuwa na ziclap.
Yeah, damn. Hiyo ilikuwa instrument mazee. Alafu music room ilikuwanga
Aya, please listen to Bridget.
place sasa ya kupeleka madem sasa si kukomonga, kumunju nini, because iko hizo sides za labs.
Could do some second base things.
So time wase wa French wako hizi classes, nyi mnaweza ambiwa muende music room, sijui mu practice sijui nini. So nyi mko nje mna practice.
Badala ya kublow horn na blow.
Blow me kisses whichever distance.
Pep.
Mna practice saa hiyo kuna wasee huko ndani mazee, you guys wanapigana mavidole yao yote.
Guy, high school unajua sikuwa ever guza dem at all.
Yeah. Na vidole man. Kai manze afadhali hivyo.
Utaguzaje dem kwa boys school?
Asili ya unje.
But si walikuwa funky, walikuwa na come.
Yeah.
Funky me I think ilikuwa dangerous you guy.
Yeah.
Kujaribu.
Oh shit, I did actually.
Kwa basi kwanza.
At least
Wala.
Asikuguza, like I didn't even make out with any chick.
Hata mkiwa funky and anything.
In high. No, the best ni kuongelesha tu.
Just na hug.
Ulikuwa ni gani?
A hug, yeah.
High school gani?
Nyeri High.
Nyeri High.
The Nyeri High.
Ni gani ilikuwa imeshikilia hiyo time?
Is like our sister school, Bishop Gatimu.
Girls school
Oh, Bishop Gatimu.
Hiyo ndio ilikuwa na mademo wameiva yao yote. Ama?
No, of course, like the Nairobi schools, Alaya, ya nini, hii Alliance inaitwaje?
Oh.
Girls.
Precious Blood.
Oh, Riruta.
But huko Nyeri ni BG.
But niulize, what's this correlation between place kuna do na mademo wameiva? Like it's like ni kama ukienda, the more unaenda ocha, the more wanakuwa mbadala kiasi.
I think ni nini, wanasema pesa ni
But ukikaribia karibia tao, mazee wameiva yao yote.
Tena kwa mbadala.
si ni kusafisha tu.
So ni the same tu, si ati ni different.
I think ni the same tu.
Yako nili slide.
Because hata si tulikuwa, sasa shida yetu ni si tukiwa Sacho, si ndo tulikuwa like the cream sasa, especially in Baringo. So mademu wetu walikuwa wameiva. So mademu wa sijui Kiptagich Girls ama sijui Kapropita Girls
Hata ina sound weird guy.
AIC Kiprop Girls.
wakikuja mazee wamenyoa box, wako down, but Kapropita walikuwa wameiva honestly.
Kapropita.
So mnajiambia mbona tu interact nao mademu wengine na mademu wetu like clearly wameiva. So maboi wa shule zingine ndo walikuwa wanakujia mademu wetu.
Patuke mademu wa Sacho yuga walikuwa ma orangteke.
Yeah, plus imewaona mkati.
I mean, compared to Kabarak for sure.
Yeah, nasema, oh.
Kaba ilikuwa na mademu wameiva mbaya sana.
But I think hata hizo shule una mention, the more you stay there, the more mademu wanaiva you guys. You know what I mean?
I think so.
Hebu explain.
Because you're in the place, eh?
You've gone to interact with them and known their character.
Utawazoea once.
Sort of, yeah.
It's like kwa club tu ma standards zako zitaenda.
But sahi wanaweza, I'm kidding by the story ya Orangteke. But walikuwa Orangteke hiyo time.
So, yeah, I think also pia vile unasema wase wa ocha mlikuwa mnanyolewa nyi wote, so not everyone style hiyo in our suit, so they will look different. And then you're also growing as a teenager. Utaka, some people don't nini glow up until after.
Si hata Wasacho walikuwa na grow.
In the sense, ndio kuna wale wata very teenage alikuwa na grow.
Nataka kuona glow. Glow up.
Alikuwa na grow up.
Wasacho walikuwa na glow.
Me, I think kwanza dudes when they're teenagers.
Ndio kuna
Ay, they
Uka vibaya?
maboys pia wanakaa Orangteke.
ane uka vibaya.
Dudes uka vibaya, you guy.
Yeah. Dudes as teenagers look.
Yeah, that's true, but when I see my photos for them days, I'm like,
'Cause
Yeah, you're like, who is this nigga?
shit. Wow.
them days.
You mean jana? Unajua the best ni yenye mi hupenda kutroll nayo ni wase wakipost ati venye kitambo walikuwa wamebeat before dona saizi.
Sembuse, you guys.
Comment yangu inakuanga ni kwani kitambo walikuwa mkale?
Wamesafika.
Katigut.
Yeah, man, you guys.
Yeah, but yeah.
Black on black violence.
Yeah, hii ni black on black crime.
Ni keep on keep violence.
Nikataka kuuliza nini? Oh, history ya not to take us back to kuchapa. You know how they say like you know how they say like porn inafanya kuwe desensitized, unaangalia dem ka just an object of sexual
Yep.
Gratification.
kitu ka hiyo. So si pia madem watch porn. Does it make them the same way?
Yeah. Me, do you know weird, hata ni weird umuulize hiyo swali juu. Yeah, hiyo taitu imenini.
Endelea tu.
Endelea tu. Endelea.
Hiyo, I thought about it just today, weirdly enough, while coming.
Nishauliza.
And yes, we are weird human beings, first of all, because porn kind of turns people on somehow. So it's like human beings to some extent enjoy seeing other people enjoy themselves. Now, hiyo ni kusema tu vi simply. But the fact that porn becomes destructive in that way, the fact kuna images zinaonyesha mademu waki the violence towards women, ama things that are very degrading.
But tuongelee hiyo extreme, yeah.
No, I'm just saying why a lot of porn will bring problems to people is because you're engaging in images that are showing violence against women. In most part. Kuna zile ndio, kuna sensual porn and everything and just chill porn.
Kuna zingine wana ride.
And ayo, kudegrade mama, it kind of enforces in your brain another, it switches your wiring, me, I think.
And also that whole industry is mostly forceful.
Male dominated.
Yes, it so it ina itako,
Most of them is like wamekuwa trafficked ama nini. Like it might
yeah.
So nikio
seem like they enjoy at the moment,
Yeah, but no,
yeah.
but sometimes like they don't have an option.
it's some weird, yeah, they don't have an option, so they're there, they have to do this to get by.
Yeah, but swali ya George ilikuwa like
Some
Man, hata yeah.
we agree with all that, but swali ilikuwa ni like venye si tunaweza watch porn,
Mademo anafanyika hivyo. Is it the same in the brain?
Nilikuwa naenda, I was getting there. I was saying,
Yes, ulichukua the longest
ilibidi udeal na
sasa si nilikuwa
route.
misogyny kwanza.
naanza na si nilikuwa na misogyny kwanza.
Cheki ndio utakipitia Nakuru ndio ende Ronga.
And chicks do watch porn, but I don't think they watch it at the same rate or do if they watch the same kind of porn as dudes will.
Chicks will watch me, okay, me I'd say would, but utawatch porn fulani yenye unaona kila msee anajienjoy, kila msee anajibamba.
Ah, mi husikia mademu watch porn kuliko maboy.
Kwani kuna maboy watch yenye wase wajibana?
There's no nyi mtaangalia ile msee anaumizwa.
Ai,
Hakuna.
As in a lot of dudes.
zee.
No.
Which
Man, I think singekuuliza
No.
dudes are this, man?
hii swali.
No, cheki, what do you mean?
Wewe unaweza watch, okay, wewe una ushai watch yenye madem anaumiza?
Yes, but
But and by umizwa,
Ah, seriously, you guy.
sikuipenda.
cheki, and by umizwa, here's what I mean.
Like I don't like when nikiona dem anadegradiwa, it doesn't do anything to me.
Hata simaanisha hata BDSM or anything.
Yeah, it's a turn off.
For me lazima, yes, lazima dem ako najibamba.
But there's a lot of people who will want to watch that more and even want to reenact it because it's now enforcing in their brain that this is what intimacy with someone would look.
Yeah.
But that could be that's a psychopath, right?
I think there's and here's the thing, when I say watu wanaumizwa, I also don't mean ati kuumizwa ile tu kupigwa manini.
That's not a normal guy.
There's also subtle ile mse kufinish on your face, kwani nafikiria si nini?
Si anajibamba, si anataka.
Ama dem wenye wanaanikanga sura zao.
No, but
Take it. Take all them say, oh, for singing, he's singing, ah, singing, more singing.
I'm a sexual traffic you.
But aujui, okay, that's okay.
Si wote lakini. Ule wa onion booty yako ametrafikiwa.
Huo wangu.
Ule
Wenye mi watch.
So
onionbooty.co dot nini.
me, I'm just saying porn,
Tusemi porn industry haina wasi wa babu. Us, we just asking.
yeah,
If I watch, yes,
Your question is,
Wanaitwa bad actors.
does it the same way it causes men to be desensitized and like unaona dem, hata maybe even socially you can't even make eye contact with a woman 'cause unafikiria vitu.
oh, like you become a weird of sorts.
Yes, you become a social fucking pervert or
Misfit.
recluse, yeah.
something.
Yeah.
So is it the same for women who are watching porn?
Like those incels.
Because women watch weird porn. Unajua kuna madem nishauliza anasema ana watch porn ya ma monkey, you guy,
I
Yeah?
fulani ya ma demons kufakwa.
Fuck!
Yeah, like hentai, like mademu kuna hizo stuff.
Hentai.
Yeah, even me, there's a chick was telling me she watches do Wanyama.
So in the same way, of course the porn industry is not, hatujakata hizo vitu zote umesema. The question is simple. Does it cause the same thing in women?
Me, I don't think it. I don't. Here's, and I'm not even speaking at it as an expert on anything. I'm just thinking about it right now, and I will say it does not cause the same effect on chicks. Just on the simple reason that to go in a patriarchal world, so we don't even express it, our outside in the world. We don't express ourselves the same way when it comes to our sexuality.
So even if it does affect chicks, they wouldn't say it.
It's not that they wouldn't say it, but I don't think the extent of it is as much as dudes. Me, that's what I'd say. Dudes indulge themselves. They indulge in all these things more freely. Me, I'd say, sina maneno mingi hapo.
But I think if it's a human thing, I'm sure it desensitizes them to a level.
It will desensitize
Yeah.
Ushaona ile nini wasee wanakanyagwa maballs?
anyone who is Kai. Mafem nini inaitangwa nini hiyo?
Nani ana unicorn.
Ile aya inaitangwa aje hiyo?
Yeah.
Femdom.
What the fuck?
Ah,
Si ndio?
Who's
unacheki shit kayo, bro.
Femdom.
kanyagaing? The chick.
See the chick with a heel, you guy.
See chick, yeah, so it's called femdom.
But you guys, what the heck is that?
Yo.
So there's people again, and also mi naweza sema kwa porn ndio you'll find a range of things, meaning sexuality yetu si ati of this is the one thing you do.
Oh. Spectrum.
It's a spectrum.
But some are nasty, right?
Some are nasty, some are an acquired taste, some are one hizo hizo hapana hizo.
E.g., what's it called? Bestiality, like that. Huh? But there are videos of
I think, but
Yes, they are.
bestiality, man. Yeah, horse komonging.
if the horse is consenting, if it's consenting, I think I can't even nail it.
Take it. Check it's consenting. Check it, the guy.
Harsh thing.
Check. But I think it's the. There was another guy who was going to. They were fatter. They were trying to get to harvest sperm off a horse. Guy, hiyo horse karibu ikomonge mse alikuwa anajaribu kuseti hiyo deki, bro, you guy. Yeah, man. Uliona hiyo video?
Nishaona kadhaa.
Yeah, man, it was crazy.
Kadhaa.
For agricultural livestock purposes.
That guy's ass, that horse was about to tear that ass up.
We. Yeah. No, here's what I would say now about porn. In hata whoever is consuming in men and women, there's things in this world which you should just know in consuming them, kuna vitu zina carry a dark energy. So if you do overconsume that, just know you might be overwashed with that.
That cyber cafe I normally tell you guys, was not weird
Check.
Oh.
guy, who used to have like this golden specs. And then, you know, she had a bald head. And you'd wear some old looking shirts. So he'd just be over there, you guys, looking around, you guys. Check it.
At the cyber. Oh,
Check it. You get that guy was an addict, eh? So he used to get at 4 and chomoka at 10.
yeah.
You were working at the cyber?
Yeah.
Oh, okay.
See, I was running my graphic design. I did have a computer, so I was working at the cyber cafe. As my base.
Oh, yeah.
So the whole man of weird was huko ndani.
So guys were saying this guy. So he used to sit on a specific
Computer, yeah.
Anakuja na jerrycan yake.
You guy. So guys were saying that guy's pocket had a hole. So that he can chapa you guy while watching.
Yeah. So he puts his hands inside his pocket.
Yeah, and then he chappers to the death. So you could see how this addiction was. Like you could see the addiction in this guy.
How he's behaving.
Chapa na
Yeah.
Yeah.
dial up internet, you guy.
Guy.
That is. You have ever had a problem like with porn, like addiction or sorts?
Not with porn, but I do my best to not watch it as much. You took some, if you indulge in it a lot, it's bound to do something to you.
Yeah.
I mean, I watched it a little during those days of torrents at the cyber. I remember I used to download a torrent and then I'd go watch it at the office, you guys. My dad's office.
Yeah.
I knew that's office.
So I've minimized it to like this small.
Ukwata, you can't see nothing.
So my dad is sitting there, me, I'm here.
And you know, yeah, you were
Yeah, man.
Yeah.
You guy, maze, my dad is wondering what's wrong with his neck.
brazen, eh? That was brazen.
Go to
Ah, you guy.
You got that guy.
Mgeni wa waheshimiwa ameingia.
Achomoka, senda.
Yeah. Sadly.
I hold that part.
I've seen one podcast.
Hold that.
Huh?
There's a comedian called Kill Tony comedian called Uncle Leza. Unamjua?
No. Is he a regular?
With like a mullet, blonde hair hivi.
He's a regular.
I don't think he's a regular yet. But he's had one of those sets where he kills the first time and then akarudi.
Oh, okay.
Kwa Uncle Leza. Bruh, he's on a podcast. Kawaida, you think the podcast is acha nyau mseingia.
We, KOG. Ingia huku ndani maze tuanze kazi.
Unaingia
What's up?
ka umeketi.
Stairs, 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 mazee, unajua venye nafanyanga
Acha
Zimemaliza.
watu.
itabidi kujapumulia kwa mic.
Yeah, this is the Calorie Burning Podcast.
But the real goal ya hii kitu tu ni
Cheki, we are on a mission.
Welcome to the Calorie Burning.
next time tukihama mazee tunaenda nini?
Tupie huko kwa kitchen.
Tunaenda fifth.
10th floor na hakuna lift. Tuamue kama yenyewe
Acha nikae hapo.
Wapi?
Hapa.
Unaambia msee kuje nini?
Msaidie hiyo kitu imeniboa hiyo kumwaga
inaweza kuwekea tu hapa.
Ah, usijali, you guy.
nini.
Happens. It happens.
Ah, you guy, karibu my guy.
Usiwe
You guy, this is you over here.
Asante sana, asante sana.
KOG.
Long time no see.
Enda hivi.
No, see, now we see each other again.
Ah, what's up, man?
What's up, AJ?
George.
Just zunguka through here.
Anazunguka hapo. Ai, ai, ai.
Jaka umeingia direct.
Mmeshani sandwich, damn.
Easy, you guy, man.
Podcast iliisha Sunday.
You guy, man, you guy, it's working back to back.
Ah, huko nao nyinyi ni wazuri. Damn.
Acha nishikie hii kwa.
Okay.
Vuta tu.
It's a little thing.
Get comfortable.
Ai, ai, ai.
Sasa mkwe constantly.
Eka katikati ya miguu hapo.
Katikati ya miguu. Inayo ni refu, damn. Kwani
Conclusion hiyo story ya kuchapa mlisemaje jo?
You guys, that a
Nilikuwa very interested na
what
you guys,
hiyo con.
are you trying to do?
nisaidie hapo kitu.
Mimi nilimaliza by kusema that this kind
Let me set it up for you.
Move the stool hapo kwanza.
anything, there's things that have dark energy, so if you do a lot of it, it's bound to chafua you.
So you'd rather move this, put this between your legs, pause.
Here
And then
Yeah.
we go.
Haya.
just let's reduce it kidogo. Lower it rather.
Ndoto unaweza niekea kanini hapa please? No, just a spr.
It's only me and you and KG who are chopping things here.
Oh, KOG.
Wanjohi inamaanisha ni mlevi, huh?
Of the drinks.
Wasohi.
Yeah, naona hii Kikuyu maze very soon tafungua hardware yangu.
So you can adjust it as
Yes, yes. Vile najisikia.
Swinwe kiasi.
I know it kidogo.
Ah.
Eh.
Danke schön.
Mshaongelelea El Mencho.
Tuko tunakungoja.